Kumkaribisha mgeni wetu mzuri kabisa siku ya leo ameweza kututembelea hapa Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Je, Masai anayajua mapenzi au mgeni atamshinda leo? Hapa tuna sex live live leo jamani, msikilizaji, usipange kuondoka kwenye runinga yako wakati wote tunaenda kumsalimia mgeni wetu, hatajitambulisha anaitwa nani, anatokea wapi na leo ametuletea kitu gani kizuri, si ndio msikilizaji? Alafu tutajifunza kupitia yeye na usikubali kukosa kipindi cha leo. Nimekuambia ukikitaka kukipata kikiwa kamili unakifuata pale YouTube, andika Blcent Media, unaweza kukipata kipindi chetu kizuri kabisa bila kusahau. Lakini nikakukumbusha nyuma ya kamera yuko 47, lakini leo jirani yangu pembeni yangu leo ameondoka, anaitwa Kapilkesh. Wana Kamsumwiro leo ameondoka. Leo tuko na mgeni mzuri kabisa, tutakwenda kumsalimia, atajitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani msikilizaji wangu, na utakwenda kumfahamu pia kupitia mitandao ya kijamii. Hello, mambo?
Wasa.
Kwa gudi?
Alhamdulillah.
Ha, unatokea wapi kipenzi?
Mimi nikitokea Ilala.
Unatokea Ilala.
Yes.
Kwa majina yako unaitwa nani ili msikilizaji aweze kukufahamu?
Ukiniita Boni na itakuwa inapendeza sana.
Itakuwa inapendeza sana. Hata kwenye mitandao ya kijamii
Zaidi. Kwenye mitandao ya kijamii ni Boni.
ni Boni.
Yeah.
Aha, ni mzaliwa wapi Boni?
Yes. Kiasili naweza nikasema ni mzaliwa wa Mbeya.
Mzaliwa Mbeya. Ah, okay Boni. Leo nimefurahi.
Lakini katika kimakuzi ndo nimekulia sehemu mbalimbali.
Amekulia sehemu mbalimbali katika kutafuta maisha.
Yeah. Yes.
Ah, okay. Boni, leo nimefurahi leo kukufahamu, kukutana na wewe hapa studio siku ya leo. Mimi ninaitwa Masai OG underscore Dar es Salaam, na pia leo hii ndio ofisi ambayo umeweza kufika hapa Blc Entertainment Media. Ndio hapa unapoonaga kipindi kinakuwa kinaruka live, Masai amechetuka. Ndio hapa tunakukaribisha sana kuwa huru, jisikia uko nyumbani, lakini leo natumaini umetuletea vitu vizuri kabisa.
Ama hakika wataenjoy.
Wataenjoy. Leo ni sexy live live ama?
Usiogope.
Ete. Msikilizaji wangu huyo anaitwa Boni, kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama Boni. Ni mzaliwa ambaye amesema, ila leo amesema utaenjoy. Leo ni sexy live live bila chenga. Amesema leo utaenjoy sana Boni. Boni ametuletea vitu vizuri na amejipanga kukupa madili mazuri na ukae kwa kujifunza. Sasa sikiliza msikilizaji wangu, kuna vitu wewe kuvibeba ukajifunze, na kuna vitu ukiona katika maisha yako sio vya kubeba, inabidi uviache ili wengine waweze kuvibeba. Usijaribu kitu ambacho ukiwezi kukibeba, si ndio Boni?
Yeah.
Ehe, abebe kitu ambacho kiko kwenye uwezo wake,
Kila mtu atakula kufuatana na urefu au ukubwa wa eneo analolimiliki.
wa kamba yake. Ete?
Yeah.
Ah, hilo neno nimelipenda, chuma hiyo. Kwa hiyo msikilizaji wangu, itakuwa iko hivyo na itakuwa vizuri sana siku ya leo. Hii ni kampuni ya Blc Entertainment Media Boni, na inashughulika na habari ya kuunda ya familia bora katika ngazi ya chini na kufikia ngazi ya juu ya Samia Suluhu Hassan. Lengo la kipindi chetu ndio hicho, kutengeneza jamii bora. Lakini katika kutengeneza jamii bora tukaamua kuweka na mapenzi kidogo hapo, maana mapenzi tunaona inatesa watu. Sasa nianzie na wewe hapo kwenye swala la mapenzi. Unazungumziaje masuala ya mapenzi kwa vijana? Tuingie kwa vijana kidogo. Vijana wengi wanaua wenzao, wengi tunauana, na hii tatizo limekuwa kama tatizo la kitaifa. Wewe hapo unazungumziaje hapo Boni?
Kitu cha kwanza, unapoingia kwenye mahusiano hakikisha unaulinda moyo wako.
Yeah.
Na maanisha unaulindaje moyo wako?
Ndio.
Unawachia nafasi kwamba huyu mtu hata akiondoka kwenye maisha yako bado una nafasi ya kuendelea mbele.
Yes.
Kwa hiyo usiachie moyo wako kwa asilimia zote kwa mtu ambaye umekutana naye ukubwani.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kiasi chake ni kwamba inatakiwa uwe unaishi kwa nafasi. Jua mipaka yako, jua historia yako vizuri, jua unataka nini kwenye hii dunia.
Yeah.
Na yani mapenzi yasikuingie sana kiasi kwamba ukashindwa kufocus na maendeleo yako na maisha yako na muhtasari wa maisha yako, kwa sababu maisha yako ndio kila kitu.
Ndio.
Watu huja na kuondoka na watakuwa na wewe ili uendelee kujua kwamba ni wako wako, na wakiondoka kubali kwamba walikuwa sio wako wako.
Ndio. Wa kwako.
Kwa hiyo iwe ni rahisi sana kuachilia waende waendelee na maisha yao.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Ndo vijana sasa, natamani uwaambie vijana, wafafanulie wanawezaje kuwaacha watu waweze kuondoka kwenye maisha yao bila kuleta hitilafu ya aina yoyote kwa mtu wa aina yoyote.
Mpaka inatokea hitilafu, ina maana yeye alikuwa anaamini kwamba bila yule mtu yeye hawezi Yeah.
Hawezi kuishi. Yes.
Sasa jambo rahisi ni kwamba je, kati ya watu ambao umetoka nao au umekuwa nao ukiwa toka mdogo, nazungumzia mfano labda wazazi,
Ndio.
Alafu na watu ambao umekuja kukutana nao ukubwani.
Ndio.
Baada kutoka kwenye childhood kuja kwenye adulthood. Wale watu unaokutana nao kuanzia pale, kutoka kwenye childhood kuja kwenye adulthood.
Ndio. Ndio.
Pale wale waache, wape nafasi. Wape nafasi.
Nafasi.
Na wewe pia jipe nafasi.
Nafasi.
Yaani katika mazingira yako tengeneza ukuta kwamba huyu mtu anatakiwa afike mpaka hapa, asizidi hapa, ili mradi uwe na nafasi ya kupiga hatua mbili mbele.
Ya kwenda mbele kidogo.
Yeah.
Ndio maana nikaja kugundua kumbe watu wanawekaga mpaka wanaacha nafasi, kumbe ili mtu mwingine ehe.
Yeah. Kuwe na uwezo wa kujisogeza tena baada ya kutoka hapo.
Okay.
Mapenzi siku zote ukiapa nafasi yani 100%, kiujumla lazima utakuwa mtumwa.
Yeah. Ndio. Ah, mtumwa tena?
Yeah. Kwa sababu utafanya kitu ili mradi tu usimkwaze yule mtu ambaye uko naye, au ili mradi tu usimkarahishe yule mtu ambaye uko naye.
Yeah.
Lakini kama utakuwa umeweka mipaka au umejipa nafasi wewe kama wewe, hakika huwezi kuteseka na mapenzi. Usiruhusu mapenzi ya kutese, usiruhusu mapenzi ya kuumiza.
Ya kutesa.
Japo ni hatua za maisha tunapitia katika vitu tujifunze, lakini usiwe mtu wa kujifunza kila wakati.
Ndio. Yeah.
Usiwe mtu wa kurudia kosa lile kila wakati.
Wakati.
Jongea kuelekea mabadiliko. Maisha leo hii usimwamini mtu kwa 100%.
Ndio. Hutakiwi kumwamini mtu yoyote.
Yeah. Yaani hutakiwi kumwamini mtu hata kama utamwamini ile iwe kwa kiasi. Zingine nafasi nyingine nafasi nyingine au asilimia zingine unaziacha.
Kwa kiasi hata 50% hivi.
Kwa sababu gani? Zitakufaa baadaye.
Okay.
Mgagaa na upwa hali wali mkavu. Kwa nini? Si kwa sababu anakuwa anajua kabisa hiki chakula hata kikibaki mimi nitakikula.
Hebu rudia hicho Kiswahili.
Mgagaa na upwa hali wali mkavu. Kwa nini? Anajua kuna wakati nitahitaji tena.
Okay.
Lakini ukiwa mtu wa kung'ang'ana na mtu, yani mtu wa kumng'ang'ania mtu unataka kiasi kwamba unataka ufe naye, kiujumla huwezi kuendelea, huwezi kusonga mbele.
Ya, huwezi kuendelea kwa sababu unakuta una concentrate naye muda wote, unashindwa concentrate na maendeleo.
Yeah, utashindwa hata kuwa na uhuru wa kufanya kazi. Naogopa sana mwanamke ukimuonyesha kama unampenda, mmoja anaweza kukuona wewe bwege.
Ehe. Mhm. Aya. Aya, ni ya kweli.
Ya kweli kabisa anakuona bwege kwa sababu gani? Anaweza hata kukupigia simu, uko wapi?
Mhm.
Rudi nyumbani.
Mhm.
Kweli.
Ukaacha kazi.
Ukaacha kazi, ukaacha mihangaiko mingine, ukaacha vitu unavyofanya, ukarudi nyumbani ili mradi tu awe na amani, ili mradi tu umfurahishe yeye.
Ukawe kurudi. Akuone. Ehe. Wakati huo vitu vingine vinashindwa kwenda.
Sasa kiujumla hayo maisha huwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo hapo wafanyaje? Inabidi watoe nafasi.
Jipe nafasi, linda moyo wako. Jambo la maana ni kulinda moyo wako.
Linda moyo. Mhm.
Ndio maana hata mtu mwingine unaweza kuwa na mtu, mfano wewe Masai hapo, unaweza kuwa na mtu ukahisi yule mtu anakujali sana kwa sababu anatekeleza mahitaji yako, anakupa kile unachotaka.
Yeah. Why? Yeah. Ndio.
Kumbe mwenzako pale analinda moyo wake. Kivipi analinda moyo wake?
Hataki. Ehe.
Yeye anakupa kila unachohitaji ili uone kama anakupenda.
Ah, kama ananipenda.
Na ndo wanawake sampuli yenu ndo mlipo sasa hivi, ndo mlipofikia. Yaani unaona yule mtu anayekupa kila kitu, anayekuhudumia, unahisi kama ndo anakupenda.
Sasa mtu akiwa anipi kila kitu, sasa nitajuaje kama ananipenda bwana?
Hapo sasa upendo haupimwi kwa vitu.
Ehe.
Vitu huja na kuondoka.
Eh.
Watu pia huja na kuondoka.
Na kuondoka.
Wewe fikiria watu wanaokufa sasa hivi ni wa umri gani?
Wadogo sana.
Wale kwani wanakufa?
Ndio labda wakati wake umefikia.
Hapana.
Eh.
Hapana. Kufa ni ahadi.
Ndio.
Lakini je, unakufa ukiwa na umri gani?
Eh.
Itokee umekufa labda tuseme ni ajali au ni nini, lakini sasa hivi vijana wengi wanakufa kwa magonjwa.
Yeah.
Wanakufa kwa magonjwa, wanakufa kwa depression. Mtoto sampuli ya umri wako wewe anakuwa na pressure.
Na pressure.
Inatoka wapi? Kwamba yeye peke yake ndo anakula mafuta.
Moyo. Hapana.
Ila
Moyo kauwekeza kwa Asmani.
kwa nini?
Ah!
Linda moyo wako, linda moyo wako, jipe nafasi.
Ah, ila bwana usitaki kuniambia bwana hiyo.
Nakwambia tena.
Unajua mapenzi bwana. Ah, lazima uwekeze ili usikie raha kidogo.
Uwekeze, sawa, sikatai katika kuwekeza.
Eh.
Wewe mtu unayewekeza kwake ana impact gani kwako?
Mhm. Atakuwa na impact ambayo naijua mimi. Eh.
Sasa mimi nataka nikuhakikishie kwamba pesa si kila kitu katika maisha yetu. Unaelewa?
Mhm.
Wala mapenzi si kila kitu katika maisha yetu. Hivi vitu vinaenda pamoja
Mapenzi?
na pesa.
Mhm.
Ikikosekana yanaweza kafa, au ikikosekana yanaweza kapungua.
Sasa nini hapo kikikosekana kinaweza kufanya mapenzi yakapungua?
Wewe ukikosekana ndio kila kitu kinaweza kikapungua au kila kitu kinaweza kikafa. Lakini wewe ukiwa bado unaishi, hakuna kitu ambacho kinaweza kikapotea wala kikafa, endapo tu utakuwa umeamua kukiendeleza.
Msikilizaji, nondo juu ya nondo leo ninalo.
Kiujumla ni kwamba vijana tunafeli katika sehemu moja. Vijana sasa hivi tumeamua kuwekeza sana katika mapenzi. Hapo tu ndo vijana tunapofeli. Hapo tu ndo tunafeli.
Kuliko kuwekeza kwenye kazi.
Sio kazi tu, kuliko kuwekeza kwenye maisha yako binafsi.
Tumejitahidi sana kuwekeza kwenye mapenzi.
Katika mapenzi, mtu anaweza akawa anamhudumia mwanamke ambaye tu wamekutana ukubwani.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Lakini hajali kuhusu watu waliozaliwa tumbo moja.
Hajali kuhusu familia, hajali kuhusu mama.
Ndio.
Anajali mtu mwingine ambaye hajakuwa naye, hajalelewa naye, hajateseka naye.
Yeah. Japo ni wajibu. Japo ni wajibu.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao ulikuwa nao, upo nao na utakuwa nao. Maana yake nini? Kuna watu ambao mmeshare tumbo. Niseme ndugu mliotoka tumbo moja. Maana ndugu wa uhalisia ni wale mliotoka tumbo moja.
Yeah.
Haijalishi mmechangia baba mni, lakini mliotoka tumbo moja.
Kama kaka na dada.
Kwa mama huyu mmoja ndo ndugu. Wale ndo hawatakiwi kuachwa. Kwa sababu leo ukimwacha lazima atahudhuria mazishi yako. Si ndio? Lakini mwanamke ukimwacha au ukifa, anapata mtu mwingine wa kuendelea naye.
Na hata kwenye mazishi yasifike.
Na anaweza asihudhurie. Huna cha kumfanya.
Mwenyezi Mungu tusaidie.
Unanielewa?
Ya, nakuelewa.
Ukishaona mapenzi yanaanza kukuendesha, jaribu kujiondoa.
Uachane nayo kwanza.
Sio kuachana nayo tu, jaribu kujipa nafasi. Kila kitu huanza kwa kuamua wewe. Yaani wewe ukiamua bado najipa nafasi sasa hivi, unaweza. Usiwekeze katika mapenzi. Watu huumia, watu huteseka, watu hufika hatua ya kujitoa uhai kwa sababu tu ya mapenzi.
Ya, wanauana.
Kwa sababu ya mapenzi watu huamua kujitoa uhai.
Hivi mimi nataka niulize Boni. Hivi ni mapenzi tu inapelekea mpaka watu unakuta wanauana ile serious au kunakuwa kuna kitu hapo katikati jamani? Maana vifo vimezidi, vijana tunauana sana. Yaani ni mapenzi, yani yamesimamia kweli kindakindaki, haya ni mapenzi kweli ndio amesimamia mpaka wanasababisha wanauana.
Mambo ni mawili. Moja, mapenzi; mbili, uwekezaji.
Mhm.
Asilimia kubwa watu wanaoana, yaani mtu mpaka anamuua mwenzake, anafika hatua anamuua. Mmoja anaweza kawa alimpenda sana, alikuwa na imani sana juu yake. Unaelewa?
Yeah.
Aliamini yeye ni Alfa na Omega.
Yeah.
Wakati wa Alfa na Omega ni Mungu pekee. Mbili, uwekezaji. Uwekezaji kinamna gani? Unawekeza katika mapenzi. Yaani wewe kila kitu unafanya kwa ajili ya mapenzi.
Aha, yani mtu amewekeza anafanya akiamini kwamba huyu atakuja kuwa mke wangu wa baadaye, huyu atakuja kuwa mama watoto wangu baadaye, huyu nitakuja kujenga naye future baadaye. Kwa hiyo nafikia sasa mpaka hatua anaona sasa ile hatua aliyopanga, yale malengo aliyopanga hayatimii sasa.
Siwezi. Na siwezi kwenda bila huyu mtu.
Sasa ndio hivyo vitu vipo, sawa? Wewe unaweza ukawekeza kwangu, si ndio? Lakini baadaye si kuna ile changing ya maisha inatokea. Sasa kwani ile
Rejea kwenye msemo wangu wa kwanza kwamba jipe, mpe, usimpende kwa 100% atakuua.
nafasi, nafasi.
Ndio maana hata nikitaka kuwekeza nikupe kitu ambacho naamini hata ukiondoka naweza kuendelea au naweza kuwa hata bila wewe.
Yeah.
Sio, nielewa? Yaani naweza hata kuwa bila hata wewe kwa sababu wewe si tumekutana. Si nimekupa nafasi kwenye maisha yangu.
Yes.
Ifike hatua nijue kwamba kuna muda utaondoka.
Kuna muda itafikia utatoweka.
Na mimi nitabaki nitaendelea na maisha yangu.
Utaendelea na kicha kwako
Nitapata mtu mwingine.
wa kuendelea naye. Sasa wengi wao hawataki kukubali hiyo.
Huwezi enda gengeni ununue parachichi ukachukua bichi.
Wengi hawataki kukubali hiyo kama inawezekana.
Sio hataki kukubali. Amefanya uwekezaji kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%.
Au amemwamini yule mtu kwa asilimia ngapi?
Kwa 100%.
Ndo ushindwa hapo kujiondoa katika huo mtego. Huo ni mtego.
Sasa kwa hiyo hapa cha kuwasaidia ni kwamba mtu ajipe nafasi kwenye moyo wake, ampe na yule nafasi.
Yaani
Hapo mauaji yataanza kupungua.
kwa mfano, mimi sasa hivi hata nikipata mtu, mfano labda nataka kumapproach mtu, haijalishi ananipenda au hanipendi.
Au hakupendi.
Si mimi nina asilimia zangu 100 ninazompenda yeye, namgawia.
Mgae pasu kwa pasu.
Anabaki na 50, nampa 50.
Oho, mambo yasiwe mengi. Sasa hapo utakuwa unampenda kweli sana.
Ili si ndio maana nagawa, natumia upendo wangu. Yaani sio lazima mimi wewe unipende.
Mimi nitatumia ule upendo wangu 100% nitakugawia 50, nitabaki na ngapi?
Na 50.
Sasa hapo kunakuwa na mambo mawili. Moja, wewe uje kwangu uanze kunipenda. Mbili, mimi niendelee kupunguza zile asilimia zangu 50 niendelee kuwekeza kwako. Mapenzi sasa hivi ni uwizi, ni ujambazi, ni ubandidu.
Bila ujambazi ubandidu hayaendi.
Utoboi. Utoboi. Generation imebadilika.
Sasa tunataka tuwatoe jamii kwenye huo ubandidu, ujambazi, ili wapunguze ukatili. Unajua serikali inawekeza nguvu kubwa sana kwenye watu ambao wanauawa pasipokuwa na mipangilio, yani vifo ambavyo sio vya lazima, unajua. Kwa hiyo serikali unakuta anapoteza muda, wanawekeza, wafuatilie kesi, wameuanaje, kwa nini imetokea hivyo? Unakuta sehemu labda pale imetokea mauaji, ni jeshi la polisi linaenda pale, wanatumia mafuta, wanatumia muda, na ule muda ambao wanatumia pale ndio muda wa kwenda kuwekeza kwenye taifa, kuendeleza taifa liendelee kusonga mbele. Sasa unakuta wanaenda kukaa kwenye kitu ambacho ilikuwa sio cha lazima kutokea, lakini sasa kwa vile ni vijana na wameamua kuforce hayo mapenzi ili mpaka anafikia hatua yanatokea vitu vibaya, mwingine unakuta kamnyongea mwenzake ndani, mwingine unakuta kawabidi au kabisa na familia. Sasa hivyo vitu ndo tunataka tuviondoe Boni kwenye maisha ya sasa hivi, kwa sababu wewe, mimi na wewe hatujazaliwa, ndio umesema tupeane nafasi, si ndio? Sasa kama tutapeana nafasi, kuna mwingine hakubali. Sasa inabidi sasa akubali tu, hata kama aliwekeza muda mrefu, inabidi wapate elimu ya kukubali kwamba ndio nimewekeza muda mrefu. Kama nimewekeza muda mrefu, basi nitoe nafasi huyu aende ajipange, labda akijifikiria atafanyaje, atarudi, si ndio? Lakini sasa unakuta hiyo nafasi wanagoma kuitoa hiyo nafasi. Sasa tunawasaidiaje ili hiyo nafasi iweze kuwepo hapo?
Yaani tunazungumzia hapa ni kukubali matokeo.
Akubali tu
Kwa sababu gani? Jambo moja ni kwamba wewe umeenda kwenye maisha ya mtu. Tayari umemkuta na maisha yake. Umemkuta na maisha yake anaendelea.
Ndio.
Na wewe umeenda kuingia kwenye maisha? Umeingiaje kwenye maisha yake? Umeingia miguu miwili au umeingia mguu mmoja? Si ndio? Japo mapenzi yana nguvu, unaweza ukaenda kwa mtu kama umeenda kufanya rieso.
Yeah.
Baadaye ukajikuta umependa wewe.
Umeingia mzima mzima.
Kwanza tujitahidi kwanza tuwe na uhuru wa kipato.
Okay.
Ili tusipelekee kuuana, tusipelekee kuua au kufa, au kujiua.
Yaani hapo umesema.
Uhuru wa kipato.
Kuwa na uhuru wa kipato. Ngoja kwanza.
Of course.
Msikilizaji, kuna kitu nimekipenda hapa, tushirikiane. Boni ameenda vizuri na anazidi kutupa ujuzi mzuri. Sawa? Tuwe na uhuru wa kipato, msikilizaji. Kinachosababisha tunauana, tunapelekana vibaya ni uhuru wa kipato. Tuwe na uhuru wa kipato. Kwa sababu haya yote yanayotokea, Boni ametoa maelezo vizuri. Yaani amenipa kitu ambacho hata sijawahi kufikiria, ni uhuru wa kipato. Kwa sababu inatokea wewe mwanaume unakuwa hauna hela za kutosha, mwanamke anazo hela. Kwa hiyo unaona sasa hapa kinachotokea ni nini? Mimi ananitesa kwa sababu sina hela, au ananifanyia kwa sababu sina hela. Hebu tutafute wote pesa ili tusiwe sasa na hii migogoro yasiyokuwa na lazima. Si ndio msikilizaji wangu? Alafu mambo yatakaa vizuri. Tuwe na uhuru kidogo wa kipato. Boni amekwambia kuwa na uhuru wa nini? Wa kipato. Episodi bado inaendelea na mambo ni matamu hapa studio siku ya leo. Kuwa na uhuru wa kipato, mambo ili yawe vizuri. Mambo ili yawe vizuri, tuwe na uhuru wa nini? Wa kipato. Si ndio? Msikilizaji, mambo yawe ni bam bam, yawe vizuri. Sawa? Tunaendelea na kipindi chetu kizuri. Tulikuwa tuko tunazungumzia habari ya mapenzi. Boni amesema cha kwanza, jipe nafasi, mpe nafasi. Alafu cha pili, kuwa na uhuru wa nini? Wa kipato.
Wa kipato.
Tuwe na uhuru wa kipato. Kwa mfano Boni atakuwa na kipato cha shilingi 10,000, basi na mimi nikiwa na kipato cha shilingi 8,000 sio mbaya, lakini kushauri tu mwanaume, usiende kutongoza kitu ambacho ukiwezi kukimudu kukivumilia. Hebu tongoza kitu ambacho unajua kabisa hii tuko sawa, tunaendana, ili mauaji yapungue, kwa sababu tunapoteza muda, tunaharibu familia za watu, tunaharibu ndoto za watu. Unakuta pengine muda mwingine mlikuwa mna maisha tu ya kuendelea vizuri, kutengenezeni familia yenu vitu vizuri, mnakuja kuua ndoto za watu wengine mkitegemewa nyie, mnamaliza tena na ndoto za watu wengine. Kwa hiyo tuwe na uhuru wa kipato. Msemo wa leo, tuwe na uhuru wa kipato.
Wa kipato.
Sexy live live leo niko na Boni ndani ya studio Blcent Media. Karibu, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Boni, tuendelee.
Sasa tunaendelea tulipoishia, uhuru wa kipato.
Yeah. Ndio.
Uhuru wa kipato kwa namna gani?
Ndio.
Kwanza mwanamke. Mwanamke kwanza. Kwa sababu madhara makubwa katika mahusiano, watu ambao hufariki au watu ambao huuawa Asilimia kubwa ni wanawake. Wanaume huwa tunajiua,
Yeah.
lakini wanawake huuawa.
Wanauawa.
Kwa nini? Kwa sababu hawana uhuru wa kipato, au uhuru wao wa kipato ni mdogo sana. Nani ana uwezo wa kuzungumza? Kipato kizungumze. Yaani kipato kizungumze. Mahusiano kisiwe chanzo cha mapato kwa mwanamke au kwa mwanaume. Sasa hivi inatokea wanaume wengi wananyanyasika na wenyewe kwa sababu wameamua tu
Kujishusha. Kujiondoa ule utu ya mwanaume bora.
Wanaume, yani umeshaanza kukosa wanaume wako, unahisi unaukosa. Kwa sababu huwezi kuwa huru katika mtu anayekuhudumia kwa kila kitu. Ni sawa nao huko kwa babako au kwa mamako unaishi kwake.
Nakula ugali wa shikamoo, nalalia maji ya shikamoo.
Huwezi kumwamuru mamako afanye unachojisikia.
Haiwezekani.
Haitowezekana na haitokaa itokee.
Na haitakaa itokee. Ni kweli hicho unachokisema, maana hata mimi nikiendaga nyumbani nakuwa chini ya sheria.
Ndio. Kwako umeshazoea unarudi muda unaotaka.
Ya, ni kweli.
Lakini ukiwa nyumbani kwa babako au kwa mamako, Huwezi hata siku moja.
hauwezi kurudi muda unaotaka.
Hata hivi ukiwa mtu mzima hivi huwezi kurudi nyumbani.
Tena kwa Kimasai Kwa Kimasai sisi tuna nani kali. Nyumbani mwanamke kurudi ni saa 10 uwepo nyumbani.
Muona kazi.
Ifika saa 11 upo nyumbani, mama kazi anaye hata kama ni mkubwa. Huyu binti yako ametoka wapi? Hapa ni kwake.
Ameenda wapi?
Kwa nini aingie saa hizi saa 11? Mbuzi nani kaingiza?
Muona kazi.
Ng'ombe nani kaingiza? Unaona sasa?
Na ndio maana nimekwambia uhuru wa kipato. Wanaume wale asilimia kubwa vijana rika langu wananyanyasika.
Kwa kweli.
Yaani wenyewe kazi yao ni kubeba simu, kubeba pochi, yuko nyuma nyuma hivi kama mfuko wa suruali.
Sana.
Kwa nini? Hawezi kuwa mbele, hawezi kumuongoza yule mtu aliye naye.
Hawezi hata kumshika. Yes baby, pita hapa.
Huwezi.
Kaa hapa ule hichi.
Unapata wapi nafasi?
Hauna jeuri.
Ndio hao wanakuwa busy muda wote, umekula, umelala, umeoga, umepumzika.
Umekunya.
Hey.
Sasa hivi unafanyaje? Miguu iko chini, kichwa kiko juu.
Hao mwanaume ndo mambo ya kufanya. Tuachane na mwanaume.
Hata mimi. Yeah.
Mwanaume sio sana. Tuje kwa mwanamke. Hauna uhuru wa kipato. Ndio hiyo inapelekea unakuwa na watu wengi.
Kibao rumbesa.
Lazima sehemu ya mwili wako iharibike. Lazima sehemu ya mwili wako iteseke. Lazima kiungo chako kimoja kitaabike ili uishi. Mimi mtoto wa Uswahilini, naelewa mazingira tunayoishi, tunayokutana nayo huko Uswahilini. Naelewa kabisa mazingira tulionayo. Ili mradi tu mwanamke aishi. Ili mradi tu mwanamke atekeleze mambo yake ya vikoba. Lazima atumike. Anatumikaje?
Na hivi vikoba inatesa watu na michezo ya bukubuku hii.
Sana. Sana. Kwa sababu let's say mwanamke ana mtu wake mmoja ambaye anampa shilingi 5,000 kwa siku.
Yeah.
5,000 ni hela nyingi. Na kuna watu hawapewi.
Yes, ni kweli. 5,000.
Yeah.
Anapewa shilingi ngapi sasa?
Sometimes hapewi kabisa.
Alafu anaishije?
Ndio hapo.
Ndio.
Ameruhusu mtu awe kwenye maisha yake kwa 100%.
Mimi nitaenda kupika hata mandazi.
Wewe, kwani ni wanawake wangapi unaona hawajishughulishi? Wanawake wangapi unawafahamu wewe wapo, ukitoka ukirudi wapo? Hujui wanafanya kazi gani ila wapo wanaishi. Wangapi?
Wengi.
Ni kwa nini? Wanaishije?
Sijui.
Wana uhuru wa kipato?
Hawana.
Lazima sehemu ya kiungo cha mwili wako kiteseke.
Mimi nitaenda kupika mandazi bwana.
Wewe utaenda kupika mandazi, ndio swali rahisi. Wangapi wanawake unaona ukitoka ukirudi wapo? Ukitoka ukirudi wapo.
Waamke wajishughulishe, kwani ni lazima akae ndani tu?
Tunarejea kwenye ile msemo wangu wa uhuru wa nini?
Wa kipato.
Ukishatambua hiyo nafasi yako kwamba unatakiwa mtu wa namna gani, huwezi kuteseka.
Na sisi wanawake tunajirahisisha sana bwana.
Mwanamke sasa hivi yuko lazi aende kwa Juma akapewe, atoe.
Sasa bora hata apewe hela amana.
Hela amana Juma na hela amana.
Hana.
Atoke kwa Juma aende kwa Boni akatoe apewe.
Boni mwenyewe ana hela amana.
Hakuna mtu anaweza kukuhudumia bila kukutumia. Hakuna.
Kwani huwezi kunipa hela bila hujanitumia?
Ni ngumu. Kwa nini nikupe?
Si unanipa tu, unanipa tu bila hata yani bila rafiki.
Nakupa kama rafiki kwa namna gani?
Si tunakuwa mimi na wewe huwezi ukanipa chochote tu cha kwako pasipo kuninani mimi kunitumia jamani.
Moyo huo ninao.
Binadamu nao kazi.
Wewe tuje kwako, wewe unaweza kunipa?
Ah, bure bure tu.
Umeona? Umeona ugumu unapoanzaga? Wewe tena utasema wewe kwa sababu ni mwanamke tu unastahili kupewa. Kwa nini upewe?
Bure bure tu nikupe.
Kwa nini upewe?
Sasa mimi si mwanamke.
Mwanamke umeomba kupokea.
Nimeumbwa tu kupokea. Mwanaume si kichwa cha familia.
Ndio maana Nalegea pale pale. Lazima kiungo cha mwili wako kiteseke.
Uhuru wa kipato.
Kwa sababu huna uhuru wa kipato. Unasubiri mtu akupigie simu ndo mambo yako yaende. Unasubiri mtu akupigie simu akwambie Jumamosi naomba uje nyumbani, umwambie gesi imeisha, umwambie hujasuka, Umwambie shamba anataka hela. Umwambie mtoto wako anaumwa.
Vyote hivyo anamwambia kwa wakati mmoja au?
Ndio. Kwani wewe hujawahi kuishiwa gesi na mtoto akaumwa?
Nilishawahi kuishiwa kweli.
Hujaishiwa kodi ya nyumba na ukawa unaumwa? Mama anaumwa shamba.
Hiyo inatokea.
Haujawahi? Sasa pale pale usitake kuwekeza kwenye mapenzi. Ndio mtu akiwa na ule moyo wa kutoa, anakupa, anakupa, anakupa. Ukimfanyia ushenzi anaweza taka kuua.
Ya, ni kweli.
Lakini wewe ungekuwa na uhuru wako wa kipato, mtu anakuita kwake, unaenda kwa nauli yako. Huyo mtu anafikiri anaweza kukubaisha?
Hawezi kunibebaisha.
Huyo mtu anaweza kuendesha?
Hawezi kuniendesha.
Unaamua wewe bana, leo nimemisi.
Leo naenda.
Unampigia simu, nakuja leo.
Kwa nauli yangu.
Nakuja, akishajua unakuja, unaenda wewe kama wewe. Kwani wewe mpaka upewe nauli?
Hapana. Lakini Boni turudi nyuma.
Mpaka upewe la kusuka?
Tusitaniane hapa, tusidanganyane. Maana na mimi kwenye huo uhanga sitaki. Yaani kuna yule mwanaume Boni, sawa? Anaweza akakufanya ukatoa nauli yako mfukoni ukaenda.
Ndio.
Yuko, yaani ni mwanaume ambaye tuseme yule ni bado ni wale wanaume.
Yaani gentleman, real gentleman.
Anayejua kabisa mimi kazi yangu duniani mimi ni kichwa. Kuna mwanaume mwingine Boni, haumpigii simu, uombe hela kusuka, usemi chochote. Unajua chochote?
Ndio.
Ila kwenye wiki anajua hata kama ana kipato kidogo. Anajua demu wangu mimi nimeona nywele zake zimefumuka. Utashangaa tu kwa 5,000. Mbona mama naenda kasuke hata minyoosho.
Hivi hao watu bado wapo?
Wapo. Wanaume wa hivyo?
Kweli?
Wapo Boni. Huyo mimi akinipigia simu saa 8 ya usiku, siombi nauli baba. Naenda mwenyewe.
Okay.
Ameonyesha kujali kwa kile alicho nacho.
Huyo unaenda mwenyewe.
Naenda mwenyewe.
Hapo twende taratibu. Nataka nikuelewe. Una wangapi?
Na mmoja.
Ndio huyo. Basi bado.
Akinipigia.
Bado hujakuwa improved wewe. Bado. Una mmoja? Ataona.
Sawa.
Yeye ataona. Na huyo mwingine usiyemtaja.
Huyo mwingine simtaja.
Naye pia ataona.
Naye ataona.
Unaweza kumtaja? Wewe si mwadilifu? Wewe si mwadilifu?
Yeah.
Unaweza kumtaja?
Naweza nikamtaja.
Afu uombe msamaha baadaye kwa mwingine. Hayo sio maisha.
I'm so sorry.
Tusiongopeane, tusiongopeane, tusiongopeane. Maisha yako hivyo, haya maisha yako balance.
Unasikia baby, I'm so sorry. Pale ilikuwa tu ni kipindi.
Ni kipindi afu baadaye
Mengine endelee.
sio kweli. Ndio uadilifu.
Hapo
Nimerejea kwenye nini? Uadilifu.
Uadilifu.
Mapenzi yanataka uadilifu. Mapenzi yanataka ujali. Mapenzi yanataka moyo wa kujitoa. Alafu mapenzi yanataka uwe mtu wa kujua kwamba ipo siku utabaki mwenyewe.
Ya kubaki mwenyewe sasa ndo pachu.
Sio pachungu. Je, moyo wako umeugawa katika mapenzi kwa asilimia ngapi?
Boni, kuna watoto watu wengine wameletwa duniani wanajua kupenda wewe.
Wanajua?
Wanajua kupenda, wanajua kukutomasa tomasa, kukutomasa unaingia na kichwa na miguu na kiwiliwili.
Twende taratibu. Twende taratibu. Kwa hiyo unakuwa upo kwake kwa sababu ya upendo.
Sasa muda mwingine lazima uwepo hata kwake tu kwa ajili ya unajua kuna ule mwingine tu hata yale mapenzi basi. Unajua huko nyuma labda umeachana na mtu alikuwa hata hajui kukunginja nginja vizuri, yani kukukamata kamata kupeleke moto.
Ukawa naye sasa, ukampata sasa huyo mtu.
Yeye ndio ukampata sasa, alafu ndo atokee tu mnaachana tu kirahisi.
Hapo hapo mfuko wako utapasuka, mfuko wako utatoboka. Mambo ni mawili. Uhudumie au ujihudumie. Uhudumiwe au ujihudumie. Sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke sasa hivi. Ndio maana nimelegea, nimekuza wewe una wapenzi wangapi? Huwezi kusema kwa sababu mimi najua sasa naye mmoja. Naweza nikamtaja, utamtaja yule main. Lakini side chick huwezi kumtaja. Unaweza kuta side chick ndio anakufanya wewe na huyo main mnaishi.
Ah, no. Hiyo hamna.
Utaki?
Ah, haiwezekani.
Atusaidie mtazamaji kama utaki.
Hatukomentia hapo kama inawezekana hicho kitu.
Kama utaki mtazamaji atusaidie.
Atatusaidia.
Kwani hiyo ni sio jambo la ajabu, ni kawaida mama. Na kinachotokea watu wanaumia ni nini? Anashindwa kujua anataka nini kwenye maisha yake au anataka nini katika mahusiano. Wadada wote wa mjini unaoona sasa hivi, wote unawaona sasa hivi, unawafahamu wewe. Sijui wanaouza juisi, wanaouza migahawa yao, walioajiriwa, wanaofanya kazi labda ubalozini au wapi. Ushakujiuliza kwa nini hawaolewi? Au ushajiuliza kwa nini wametangulia kuzaa mtoto mmoja? Au ushajiuliza kwa nini wanajituma kufanya kazi?
Kwa nini wametangulia kuzaa mtoto mmoja? Sio nianzie hapo.
Ehe. Kuna yeye sema tukutoe tongo tongo machoni, tukukaribishe mjini, tukukaribishe ukubwani. Ndio ile pa pa mtoto. Huyu hujiulizi kwa nini kunakuwa na gap kubwa kati ya mtoto wa kwanza na wa pili.
Mmoja.
Kizazi hiki cha kwetu.
Mm.
Ujiulize. Kwa sababu anaona kama alifanya makosa.
Mm.
Sasa anataka awe stable, asimame. Ndo hao masingomaza mnatamba sana. Oh, mimi singomaza, singomaza.
Da, mimi sio single mother, natarajia kuolewa.
Hakuna singomaza, ni umalaya tu.
Ash.
Hakuna singomaza, ni umalaya.
Sasa Boni, si unajikusanya kusanya kwanza ujipate, sasa utaolewa tu kirahisi rahisi.
Kwani ngoja nikuulize. Twende taratibu.
Eh.
Kwani ukuwaza kuolewa kabla hujazaa?
Ah, sasa yeye katika wakati mimi sijazaa, kwa mfano kama mimi hapa.
Eh.
Mimi nimepata mimba utotoni.
Eh.
Hata sikuwa hata na akili kwamba nitapata mimba au kuna nilikuwa na wazo labda la kuolewa, nilikuwa tu labda nilikuwa naona tu kama ni mpenzi kama mpenzi.
Eh. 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 Eh.
Ikatokea tu ile pap pap, bahati ya Mungu nikapata mimba.
Eh. Ndio nimesema hiyo inaitwa karibishwa mjini. Karibu karibu ukubwani.
Ehe, karibishwa mjini. Sasa karibu kubwani. Sasa pale baada ya pale mimi kweli niliwahi kuzaa nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Sawa? Then sasa hivi wakati mtoto anaendelea kukua na mimi ndo akili inafanyaje?
Kwa hiyo wewe ni singomaza.
Inakuwa. Ah, mimi sio single mother. Single mother si ni yule ambaye hana matarajio ya kuolewa. Mimi bado na matarajio ya kuolewa.
Tofauti. Au hapana. Singomaza sio yule anayetarajia kuolewa au sio yule asiyetarajia kuolewa.
Uh-huh.
Singomaza ni yule aliyeamua kuwa yeye baba kuwa mama. Ili hali baba yule mtu yupo. Huyo ndo tunamuita singomaza, anajiita singomaza. Lakini mimi siamini katika usingomaza. Mimi naamini katika ubandini.
Kwa sasa hivi mimi bado ni single mother.
Wewe ni singomaza.
Mimi nahudumia mwanangu na mwanangu nampenda. Hata kama mtu yuko hai, namhudumia mwenyewe.
Unamhudumia mwenyewe. Babake
Yupo hai, mimi sijui yuko wapi.
hujui yuko wapi.
Mm.
Wewe ndio umeruhusu hiyo tabia ya umalaya.
Mambo hayo tena.
Huo ni umalaya. Huwezi ukasema hujui yuko wapi wakati una mtoto wake. Let's say mtoto wake amekufa sasa hivi.
Ah, shindwa. Hawezi akafa.
Ah, mfano. Ndio mfano sasa amekufa utampeleka wapi? Unaweza kumzika?
Kwa hiyo sasa hivi unataka unishaurije?
Ah, twende taratibu. Unaweza kumzika?
Ah ah.
Utamtafuta.
Mm.
Utamwambiaje?
Unaniuliza swali gumu.
Utaanzaje kumtafuta, utaanzaje? Twende taratibu, nataka tuelewane. Afu turudi uniambie nini maana ya singomaza. Singomaza ni yule aliyefiwa na mumewe
Ah ah.
akaachwa na watoto.
Ah.
Mjane single maza, mama mmoja. Kwani Kiswahili cha singomaza ni nini?
Ah, ilikuwa mimi sikijui
Mama pekee. Single maza, mama pekee.
pekee. Eh.
Au mimi ndo sijui? Nifahamishe.
Msikilizaji, comment hapo ili tujue.
Nifahamishe.
Ah, kwa kweli mimi hapo ilikuwa sijui.
Turejee pale pale. Nimekuja swala hili, sio tunajiita single maza.
Mm.
Sio matarajio ya kuolewa na unaolewa na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Yaani maana unaenda ukiwa unaongoza goli moja
Ah, naye atakuwa anaongoza goli moja.
na ana mtoto.
Mm.
Haya, hapo ndo nakushabihisha kwamba umalaya upo. Nimekuza jambo rahisi, wewe mtoto uliye naye, si unamlea wewe? Si unamlipia school fees? Si unampa kula?
Eh. Mm.
Unampa kila kitu.
Mm.
Baba yake yuko wapi?
Sasa hapo. Bodi sasa hapo kwenye mawasiliano sasa na huyo baba. Kama baba akutafuti utafanya, utamlazimisha umtafutie wewe?
Akutafute yeye ndo ana mtoto au wewe ndo una mtoto?
Sasa kama anajua ana damu yake, si lazima atakutafuta?
Yeye atakutafuta.
Mtoto ajue anaendeleaje?
Twende taratibu.
Eh.
Ashakumsoma tusi. Mfano mbaya na usitokee.
Mhm. Mhm.
Mtoto amekufa.
Mhm. Ah, I see. Atatafutwa.
Na nani?
Atatafutwa na wazazi, sio mimi namtafuta.
Kwa sababu wazazi ndo walishirikiana nao.
Kwisha.
Tuelewane, wazazi ndo walishirikiana nao.
Ah, wazazi hawajashirikiana, lakini Boni, kuna wakati mgumu wanaume nyewe mnatupa jamani.
Sasa sio wanaume tunawapatia hata twende taratibu.
Wewe unajua niko na mtoto wako, si unitafute? Eh.
Mtu anaweza akatunza yale mawasiliano au mtu anaweza akafanya mawasiliano ya dumu ni mwanamke.
Eh. Mm. Sasa kama Boni, ngoja nikupe mfano mzuri kipenzi, sawa? Mtu unamtafuta, mnawasiliana, si ndio? Au unampigia mtoto ana changamoto hii na changamoto hii. Hakusaidii chochote, hakutatuliii chochote, unamtafuta tena mara ya pili. Hakusaidii chochote, hakutatuliii chochote, unamfanyaje?
Usisuse. Usisuse. Mpeleke dawati.
Lakini mwanaume bora, subiri. Mwanaume bora, hapana.
Mpeleke dawati.
Mwanaume bora nikwambie kitu.
Unataka kumsaidia yeye pamoja na mtoto, si ndio?
Eh.
Mpeleke dawati. Ila usijiite singomaza. Ni dhambi kujiita singomaza. Kwa nini ujiite singomaza na babake anaishi? Na baba yake anaishi na anakula raha na watu wengine. Na baba yake anaishi akitegemea na kukomoa wewe. Kwa nini ujivike majukumu ambayo sio ya kwako? Utampa kula mtoto, lakini school fees kachukua kwa babake.
Masingomaza, umeipata hiyo leo?
Hakuna singomaza, ni umalaya.
Eh.
Hakuna singomaza. Singomaza ni mama pekee.
Unajua wanawake watakushambulia Boni.
Hauwezi ukinishambulia uwe na sababu, uje na fact. Uje na fact nitakubali unishambulie.
Ah, lakini mimi bado nawatetea wanawake, nyinyi wanaume ni wasumbufu.
Kwa nini watetee?
Nyie wanaume ni wasumbufu Boni.
Usumbufu upi?
Kwa sababu na mimi ni muhanga yule janga. Nyie wanaume ni wasumbufu.
Ndio maana nakwambiaje, unapokuwa na mtu kubali kwamba kuna muda ataondoka na maisha yako atafanya nini?
Sasa mimi si ndio nimekubali akaondoka, na sisi ndio tumekubali akaondoka.
Yataendelea. Yaani ehe, umekubali akaondoka, lakini kuna kitu kinachounganisha. Kuna bloodline pale. Mmeshare damu.
Leo umeona hilo?
Ex hanuniwi, lakini ni vizuri kuwasiliana naye.
Ex ila kubwa babake chuma juu ya chuma hiyo.
Hanuniwi. Ni vizuri kuwasiliana naye. Kwa sababu gani? Kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho. Uwezo ukasema mimi mtu nitamshangaa mtu atakaye kaniambia mimi mtoto wangu namhudumia mwenyewe kwa kila kitu. Sawa, unamhudumia mwenyewe kwa kila kitu. Je, umejaribu kufanya mawasiliano na babake? Babake kanitelekeza kakataa. Babake si ana ndugu? Babake si ana mama yake na kaka zake? Wale ndio watu wa kwanza nao. Kwa sababu litakuta jambo lazima utarudi. Na kwa nini urudi wakati wa jambo baya?
Kwa hiyo inabidi urudi kwa wakati wa jambo zuri.
Yeah, kwa nini urudi wakati wa jambo baya? Usirudi katika jambo baya, rudi hata katika jambo jema. Matatizo wakutanisha watu. Matatizo wakutanisha?
Watu.
Kwa nini usubiri matatizo?
Kwa hiyo bora uende wakati wa amani.
Yes.
Kwa hiyo
Yeye amwasiliani. Hivi unaniambia kwamba baba wa mtoto amwasiliani hata mama wa baba wa mtoto?
sio kweli.
Sio kweli.
Yeah.
Ndio malaya.
Umalaya.
Na kujifanya kama wewe yule mtu alikuja kwako kwa bahati mbaya.
Umalaya.
Hakuna bahati mbaya.
Leo baba umalaya.
Kwenye maisha hakuna.
Bahati mbaya.
Na ukikubali bahati mbaya kwenye maisha yako, ina maana utakuwa ni mtu wa kuanza upya kila wakati.
Mama, kwa jina la Yesu sina bahati mbaya mimi.
Roho hiyo ikemee. Hiyo roho ikemee. Wakina dada mnaojiita masingomaza hapa Dar es Salaam, mnaouza juisi Kariakoo, wenye mabeseni ya matunda, mnaofungua vizibo, wale dada zetu mnaofungua, ukienda baa huwezi kukuta mwanamke ambaye hana mtoto.
Wote wana watoto.
90% ya wanawake wanaofungua vizibo wote wana watoto. Kwa nini?
Umalaya.
Malaya. Na kujiona wewe ni wewe, tunaweza kuishi bila mwanaume. Nani alikwambia? Nani alikwambia kwamba eti wewe ni singomaza? Singomaza umezika huyo mtu uliozaa naye. Na ndio maana mnakosa kuaminika. Hata mtu akishajua una mtoto anakosa kukuamini.
Sasa kwa nini unakosa kuniamini? Kwani nimefanyaje?
Kwa sababu anajua tu ipo siku na wewe utaondoka kwake.
Atu balala watu. Na wewe ukiwa na mtoto?
Mimi naye.
Kwani mimi nitashindwa kukuamini?
Wewe unaweza kuniamini kwa sababu mtoto wangu nitakuwa naye kila siku hapo hapo.
Kwa hiyo mimi una uwezo, wewe huwezi kuniamini kwa sababu nitaondoka muda wote.
Ndio.
Mpendwa msikilizaji, leo Masai amepoa. Amekuwa mpole. Leo studio ninalo. Masingomaza so singomaza tena. Ni umalaya.
Umalaya kabisa, 100% ni umalaya.
Sijasema mimi msikilizaji, kasema Boni.
Mimi ndo nimesema.
Concept ya Boni hiyo sio singomaza, mimi nanukuu tu msikilizaji wangu, ni umalaya. Masingomaza mliokuwa na watoto mnabeba juisi Kariakoo, matunda Kariakoo, wafungua vizibo Kariakoo, mama ntilie, mpo wengi ambao mna watoto moja moja.
Chakula, mantilie. Kwenye mabaa huko wako wengi.
Sio singomaza huo mmeambiwa, ni umalaya. Singomaza ni yule aliofiwa na mume wake akaachiwa, amebaki mama pekee, sasa hivi sio mjane, ndio singomaza.
Amebaki mama pekee.
Huyo ndio mnaita singomaza.
Ana haki ya kusema anampa mwanangu kila kitu.
Waliobaki wote, mliobaki wote umalaya. Sijasema mimi msikilizaji, na nukuu umalaya. Mfuate Boni kwenye akaunti yake, utakutana na hiyo, ila tutamuita tena aendeleze, bado sekta inaendelea. Msikilizaji wangu, nilikuwa na Boni siku ya leo, mambo yalikuwa mazuri. Singomaza sio singomaza, ni umalaya. Wote tumeambiwa ni umalaya. Ambaye ni singomaza ni yule ambaye ana mtoto. Tunapata kabreki kadogo, alafu tunarudi tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa. Msikilizaji wangu, asante kwa kuendelea kutufuatilia na endelea kukaa hapo. Tunapata breki fupi, alafu tunarudi tena. Msikilizaji wangu, leo nimekuwa mpole leo. Masai leo nimekuwa mpole. Tulikuwa na kipindi kilikuwa kinaendelea, tuliishia pale kwa wanawake wote masingomaza ni umalaya, ila singomaza, na nukuu, narudia msikilizaji, singomaza ni yule aliofiwa na mume wake. Sijasema mimi, kasema Boni. Kwa hiyo comment dondosheni kwa Boni, sio Masai jamani. Najitoa mimi jamani. Masingomaza wote ni umalaya. Singomaza ni yule aliofiwa na mume wake, yuko yeye peke yake, kaachia watoto. Huyo ndio singomaza. Wewe ambaye bwana wako bado anaishi, huyo danga mwenzio anaishi. Sasa kamtafute mje mtengeneze maisha, tuache kuitwa umalaya.
Mimi hiyo leo imenikera. Habari ya kuitwa malaya sitaki. Msikilizaji wangu, karibu Blcent Media na hii ni Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Studio leo niko na mwenzangu.
Mimi naitwa Boni.
Yes.
Pendeza sana.
Boni, tunaendelea sasa na kipindi chetu kizuri.
Ndio.
Tumeishia pale ambapo wanawake ambao ni masingomaza, sio singomaza pekee, bali ni umalaya.
Umalaya.
Ambaye ni singomaza ni yule mtu ambaye amefiwa na mume wake, mama pekee.
Mama pekee. Ikabaki yeye.
Kwanza hii kauli ya mama pekee umeitoa wapi? Maana walikuwa wanaitwa mjane.
Ndo mjane.
Wewe umeeleza na mume wake ndo anakuwa peke yake familia.
Mjane aliyefiwa kabaki analea, alafu singomaza Kiswahili chake si ni mama pekee
Ni mama pekee.
au mama mmoja?
Mama mmoja.
Hakuna.
Yaani Kiswahili ya singomaza mimi nilivyokuwa naelewa ni mama ambaye analea mtoto wake mwenyewe, yani ameachwa, yeye ameachwa, tumeachwa pekee.
Ameachwa. Ameachwa. Ndo mama mmoja. Au ndo kwa sijaelewa mimi, ni mama mmoja ambaye analea, kaachwa na nani?
Ni mama familia. Na bwana
Yuko wapi?
kaniacha sasa kaondoka. Sasa mimi najua yuko wapi.
Watoto ni mali yake au ni mali ya mwanaume?
Mali ya mwanaume.
Sasa atakuwaje?
Watoto hawawezi kuwa mali ya mwanaume.
Wanakuwa mali ya nani?
Ni mali ya watu wote.
Mali ya watoto.
Maana wakati tunashirikiana ni baba.
Mwenye kauli ya mwisho ni nani? Nafikiri umeshajibu mwenyewe.
Lakini Boni bana, tengua hiyo kauli kwamba kusema wanawake ambao ni masingomaza ni malaya.
Sijasema ni malaya, nimesema ni umalaya.
Ni umalaya. Sasa hawaya hatuwezi tukawa umalaya kwa sababu ni nyinyi wenyewe ndio mnasababisha hiyo situation, mnaacha watu bila taarifa.
Kwani alikubaka?
Hajanibaka.
Sasa nikubembeleza. Alikuhenda.
Akani minya minya vizuri.
Akakutengeneza, yani ukakubali kutengenezeka.
Nikatengenezeka.
Ukaenda leba.
Nikajaa kwenye mfumo.
Ukaenda leba. Ukapata mtoto. Au anaitwa fulani Masai. Si anatumia jina la babake. Sasa kwa nini umpe nafasi mtu ambaye hayupo kama unasema amekuacha ameondoka?
Sasa jina siwezi kuandika. Kwani jina unaweza kuandika jina la mama?
Si wewe ndo mama pekee. Si umeachwa? Si umetelekezwa?
Kwa hiyo hivi serikali na huo mfumo mimi nikabadilisha.
Sijajua una kauli ya mwisho kwa ule mtoto.
Boni, leo
Mheshimu mtu mwenye kauli ya mwisho kwa mwanao.
ni baba.
Mheshimu sana.
Sasa namheshimuje ninyi hamtaki tuwaheshimu?
Kuwa mpole, kwani alivyokuwa anakuapproach alitumia nguvu?
Sasa nakuaje mpole sasa kwa mfano?
Alikuteka.
Hajaniteka.
Nyenyekea.
Ninyenyekee tena?
Hivi nahisi kuna mwanaume ambaye ukimnyenyekea anaweza akakudharau.
Hamna.
Kama unalijua hilo, kwa nini unashindwa kunyenyekea kwa mtu aliyekufanya uende leba? Sio kazi rahisi.
Sasa bora basi hata unyenyekee na huyo mtu akaa anajielewa.
Umekuwa na wangapi hujaenda leba? Au mpaka sasa hivi uko na wangapi na hawajakufanikisha kufika leba? Japo sasa hivi unasema sijataka. Na kweli unaweza ukawa hujataka. Si ndio? Lakini je, yeye ana nafasi yake kwako?
Kwa sababu na mtoto naye.
Ndio.
Sasa washauri.
Haijalishi mapenzi yameisha. Yaani mapenzi yana stage tatu. Mapenzi, mazoea, uadui. Wewe umefika kwenye uadui kiasi kwamba hutaki hata kumsikia huyo mtu. Lakini unasahau kwamba ni mtu wa muhimu kwako, utamtafuta. Yaani siku ikikufika hapa utamcheki. Utapigia mpaka mama yake, utapigia mpaka baba yake, utapigia mpaka kaka yake, utapigia mpaka nyanya yake.
Kuanzia leo nikitoka. Kwa leo nikitoka hapa nitamtafuta.
Hey, to be honest, mapenzi yameisha, mazoea yameisha, uadui.
Tulee mtoto.
Usifike kwenye uadui.
Basi tufikie hapa kwenye mazoea.
Kwenye mazoea kwamba nitapiga bwana, mtoto ni moja mbili tatu. Mimi na mwanamke wangu ambaye nilishapata naye mtoto. Mzuri sana, very beautiful.
Sasa bado uko naye?
Mzuri sana. Siko naye.
Kwa nini sasa?
Sasa hivi kaolewa, anaishi na mtu na ana mtoto mwingine.
Hapo umenichosha.
Kwa nini? Mimi nilikubali. Na sasa labda mimi ndo nilimsababisha afanye nini?
Haya.
Aanze maisha mengine. Apate mtu mwingine. Sio kwamba simpendi.
Unampenda.
Naweza tena nikamtaja jina lake.
Ila umeamua kumpa nafasi kwa.
Yes. Nimeacha maisha.
Mimi aendelee.
Kuna leo na kesho. Mimi sipaswi kuwa adui yake.
Kwa hiyo na mimi unanishauri na wengine unawashauri wasiwe maadui.
Usifike kwenye uadui, ni mbaya sana. Mimi sasa hivi nakwambia nina mtoto, natakiwa mwakani aanze shule. Lakini siwezi kumpeleka shule ninayotaka tu mimi kwa sababu mimi ndo nalipa ada. Hapana. Kwa mfano sasa hivi yupo kwa mama yake, si ndio? Nataka kwanza nimshirikishe, bwana mtoto mwakani anaenda shule. Sawa sawa, tunafanyaje? Moja mbili tatu. Hata kama hatatoa pesa.
Atatoa mawazo, bwana mtoto mimi kwa sababu natakiwa nimuogeshe asubuhi nimpeleke sehemu ya kupandia hiyo school bus, ndio? Aende shule, alafu nije baadaye fanye nini? Nimchukue. Si ndio? Lazima naye atasuggest bwana asome shule fulani kwa sababu 1 2 3. Si ndio? Sisi hatujafika kwenye uadui. Tupo kwenye mazoea. Ana mtu mwingine maisha yake yanaendelea, ana mtoto mwingine huko aliko.
Haleluya.
Mimi pia
Maisha yako.
yanaendelea. Lakini inapofika swala la mtoto lazima tulize ndonga. Tukae tujadili, tuzungumze. Tufike mwafaka. Kwa sababu tusipofika mwafaka hatutaumizana sisi tu.
Mpaka mtoto.
Tutamuumiza asiyekuwa na hatia. Yule pale mimi ni wa kwangu, hata akiumwa anatakiwa nipigie simu. Mimi ndo mtu wa kwanza kupata taarifa. Kwa sababu mtoto tulimpata kwa mapenzi yetu mimi na yeye. Haijalishi mapenzi yameisha, tupo kwenye mazoea, tusifike kwenye uadui. Mtu ambaye unaweza kufika naye kwenye uadui ni yule ambaye unahisi kabisa huyu hata mkipotezana hamtaki kuonana. Hamtakuja kuonana maisha yenu yote. Sio, naelewa Masai? Tuishi humo tu.
Changamoto.
Sio, naelewa?
Hapo patamu.
Usimnunie. Wewe mwanamke alikuwa mpole kipindi anakutafuta. Alikuwa mpole sana kipindi anakutafuta. Na alikuwa mnyenyekevu sana. Alikuhudumia sana, alikujali sana. Hasa kukujali kwako wewe kuhame kutoka kwa kwako kwende kwa mtoto. Kwa sababu ndio kitu mlichobaki nacho kinachowaunganisha.
Msikilizaji,
Achangia hata mtazamaji aseme, mimi najua kabisa kitu kilichobakia wewe kwako na yeye ni mtoto.
mtoto.
Kuna maisha yataendelea, utapata mtu atakupenda, atakuoa, atakuona wewe ni wa maana zaidi yake yeye alivyokuwa anakuona wa maana. Na wewe utamuona kuna mtu mwanaume mwingine wa maana kuliko.
Kuliko yeye.
Msifike kwenye uadui, tuishie pale kwenye mazoea. Twende. Ishi nayo hiyo, usifike kwenye uadui. Mimi katika mapenzi najua kuna stage tatu. Mapenzi. Yanaanza ni mapenzi ya kubembelezana, mahusiano, mahusiano mpaka nafika kwa mapenzi, mtapendana kweli, mtakolezana.
Yanakuwa matamu kweli.
Alafu itafika hatua sasa mtakuwa mna mazoea. Pale ndo mapenzi mengi hufa. Mazoea yakizidi, mapenzi hufa.
Umenijaza moto.
Na mapenzi yakifa, ukishindwa kuyaua, ukishindwa kuyamaliza, ndo utafika kwenye uadui.
Yes.
Tuishi humo tu. Hakuna singomaza. Kama wewe singomaza, niambie una kibali cha kumzika huyo mtoto akifa.
Sina.
Kama huna basi wewe sio singomaza. Singomaza ni mtu aliyefiwa na mumewe pekee ambaye anaweza akasema mwanangu mimi namzika hapa. Hata akitokeza kaka wa mtu aliyezaa naye hawezi kuwa na kauli kuliko
mama.
Kwa sababu Yesu ndo kabakia. Yesu ndo anaamua maisha yake aendeshe vipi. Yesu anaamua watoto wake wawe katika mazingira gani.
Yeah.
Huyo ndo singomaza.
Kweli.
Tuishi humo tu. Tupunguze umalaya tu. Mtu hata kama umpendi mjali. Unamjali kwa namna gani? Kwa kumweka karibu na mtoto wake. Afu uone kama yeye ataweza kukupotezea. Ni ngumu kukupotezea kwa sababu tu anajua tu simu yako itafika wakati taita, bwana mtoto school fees, bwana mtoto school bus now imeisha, bwana mtoto
Mbona mtoto anaumwa?
Hasa wewe ngoja nikuulize kama sio malaya ni nini? Mtoto wako anaumwa ambaye umezaa na mtu mwingine, unampigia mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano. Mtoto wangu anaumwa, mtoto wako au mtoto uliyepata na mtu mwingine? Mtoto anaumwa, alafu tena yule yule tena asipomhudumia yule mtoto unamuona yule hakupendi. Unamuona hakujali. Sio wajibu wake, sio majukumu yake. Yule mtoto ana familia yake, ana baba yake, ana bibi yake, ana baba zake wadogo, ana shangazi zake. Wote niseme wewe umekosana nao kwenye familia yao.
Sio kweli.
Kwa nini ujiite single mother?
Ndio hapo sasa.
Rejea pale pale, umalaya na kuwapa watu majukumu yasiyowahusu. Ndio maana mkiachwa mnateseka. Kwa sababu unakuwa unaamini sana kupitia huyo mtu. Usiamini sana kupitia huyo mtu. Kuna maisha baada ya yeye.
Yeui. Kwisha.
Kwisha kabisa. Mimi niishie tu ni kusema hivyo. Usiamini sana katika mahusiano. Usiamini sana katika Usiwekeze 100% katika mahusiano.
mahusiano.
At least kwa sisi vijana, mimi nawaambia tu vijana, ili usiteseke, at least katika 70% ya vitu vyako mapenzi yape 30%. Yaani hata katika pesa unayotafuta 30% tu ndio utumie katika mapenzi. Asilimia zinazobaki mambo yako, tafuta pesa kwa bidii, ile pesa 30% spend na mtu wako, lakini 70% gawa.
Asilimia zingine zote tumia kwenye kazi na kutafuta hela.
Kuna familia, kuna mipango, kuna kila kitu ambacho kinatakiwa kiendelee kwako. Kuna uwekezaji wako binafsi.
Yes.
Kwa katika mapenzi ya 30%, yani kama unapata 100,000 kwa mwezi, 30,000 ndio tumia katika mapenzi, 70,000 weka katika mambo yako.
Kwa kweli.
Unapata 500,000. Fanya mchanganyiko mzuri. Tumia kiasi fulani kwa ajili ya mapenzi, kiasi fulani kwa ajili ya maisha yako.
Ya kupanga bajeti vizuri
Kuna maisha baada ya mahusiano. Kuna maisha baada ya mahusiano. Tuishi humo tu, kuna maisha baada ya mahusiano.
baada ya mahusiano.
Ukilielewa hilo, utafika nchi ya ahadi.
Okay, msikilizaji wangu, tulikuwa na Boni ambaye ameweza kutupa taarifa nzuri kabisa siku ya leo. Amesema masingomaza ni umalaya. Mwache umalaya. Umalaya ndo unaitusumbua mpaka tunakuwa masingo maza. Na single maza ni yule mtu pekee aliofiwa na mume wake ndo anaitwa single maza. Ambao hujafiwa na mume wako, mume anaishi, wewe sio single maza, ni umalaya. Lakini msikilizaji, siku ya leo natumaini kwa hapo kwenye hiyo sekta umejifunza vizuri, na mimi pia mtangazaji wako hapa Masai nimejifunza vizuri kabisa, na hilo swala nitalifanyia kazi. Alichoongea ameongea ni pointi kweli. Kwa mfano ametolea tu mfano, haitakaa ikaje ikatokea kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, lakini ameitamka tu kama mfano. Kwa mfano akidondoka sasa hivi unampeleka wapi? Una kibali? Huna kibali? Ipe kibali cha serikali? Hauna. Kwa hiyo amesema tusifike kwenye uadui, tubaki kwenye urafiki tu. Mapenzi yamekufa, tubaki kwenye urafiki, uadui tuachane nayo. Uadui namba 3 tuachane nayo, maana tukifika hiyo sekta itakuwa ni shughuli nyingine, si ndio? Sasa hapa msikilizaji wangu, bado tunaendelea na kipindi chetu. Sasa tunaingia kwenye mambo, nimesema leo sexy live live. Kwa hiyo tunaenda kuingia sasa, nataka nimuulize Boni, eh? Watu wengi nawatesa sana Boni hili swala kwenye habari ya mapenzi pale kitandani pale.
Ndio. Ndio.
Unakuta ndoa inakuwa chungu. Mwanamke anakwambia sijisikii tu, mwanaume anasema sijisikii tu, na wako ndani ya ndoa. Sasa hapo kwenye ile mapenzi malavidavi yale, kunatokea kitu gani mpaka mtu yoyote tu aamke tu aseme leo sijisikii mume wangu, leo mke wangu mimi sijisikii? Kwa nini iwe hivyo?
Kwanza mazoea.
Leo Boni, leo tena mazoea tena.
Mahusiano hayataki mazoea. Mfano Masai, ulikuwa na mtu wako, alikuwa anakufurahisha sana kipindi chenu cha uchumba. Anakufurahisha sana. Yaani anakufanya kwenye dunia unaona uko peke yako.
Kabisa.
Alafu ukaingia kwenye ndoa, vile vitu visitokee tena. Sio, unaelewa? Tayari amekuzoea. Tayari na wewe umemzoea. Unalala na suruali. Unalala na pensi. Wakati kwenye mahusiano mlivyokuwa mnaanza, hivyo vitu mlikuwa vifanya. Na watu wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu ya vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya katika mahusiano. Akiwa na experience kwamba hivi vitu naendelea kuvipata continuously. Yaani nitavipata siku hadi inakuwa sivyo.
Siku.
Kwa yale mabadiliko, yale mazoea ndio yanafanya watu wateseke. Unapokuwa na mtu kwenye mahusiano, usimzoee. Yaani kumzoea kwa namna gani? Yaani kumfanya yeye yupo kwa ajili yako, yupo tu hapo. Yaani afika hatua tu kwa sababu eti umemuoa, basi ukifika ni mama fulani geuka pa pa umelala.
Haya. Kwa anatakiwa atoeje?
Yaani unamfikia tu mtu eti pa pa unalala. Mama fulani geuka. Mimi nataka. Ah, hapana.
Anatakiwa mwambie
Utaratibu uendelee ule ule kama mlivyokuwa mnaishi kwenye mahusiano.
Oh baby, nimekumisi leo.
Sio mfanye kila siku.
Baby. Mimi nikajua kwa ndoa watu wanafanya kila siku.
Sasa kama unafanya kila siku kwenye ndoa, utakuwa unafanya utakuwa na perform kwa asilimia zile ambazo ulikuwa una perform mwanzo.
Hapo sasa sijui.
Performance zinashuka. Anakuona hufai tena. Anakuona sio wa maana. Kwa nini? Umeleta mazoea. Usilete mazoea kwenye mapenzi. Mapenzi hayataki mazoea. Improve kila siku. Muone mpya.
Lakini unakuta wanawake wengine hata hawezi kumshawishi tena mume wake kwa sababu ameolewa. Unakuta mwanamke yuko na dela, ananuka jasho, ana maziwa.
Sio usafi.
Sasa mwanaume atamuonaje mpya hapo unajua?
Ehe.
Unajua hisia za mwanaume ziko kwenye pua, eh? Tofauti na hisia za wanawake. Hisia ya mwanaume iko kwenye pua.
Anakuonaje, anakutizamaje, unanukiaje, uko vipi? Wewe wakati wa mahusiano ulikuwa unafusha manukato kibao, unanukia, unajiandaa unakwenda kwake. Lakini ukifika si unaenda kuoga.
Yeah.
Manukato bado unabaki nayo. Lakini usafi, unadhifu, si unabaki nao?
Sasa kwa nini ulete mazoea kwenye mahusiano? Yaani cha kwanza ndio nataka niwaambie, usilete mazoea.
Mazoea waache.
Mazoea. Mazoea gani?
Ndoa nyingi zinavunjika.
Kwa sababu ya mazoea, yule mtu atapata mtu wa kumhudumia vizuri, wa kumsugua vizuri.
Akienda kwa mchepuko kwa Masai unaanza kusema mume wangu amelogwa.
Kwa sababu gani?
Masai yuko taradadi, mapenzi yamehamia kwa Masai.
Taratibu tu utanielewa. Taratibu tu utanielewa. Kwa sababu gani najua nakwambia hivyo? Cha kwanza, mahusiano kama mahusiano au mapenzi kama mapenzi. Hayataki mazoea. Hufa kwa sababu ya mazoea. Mwanaume upo kwenye ndoa yako, mke wako sasa unamfanya mazoea, performance unaipunguza. Performance inashuka. Kwa nini inashuka?
Why?
Why? Kwa nini ishuke performance?
Sasa unawasaidiaje hapo leo?
Ndio ile. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza, mpende.
Mjali.
Mjali. Siku hadi siku muone mpya. Siku hadi siku muone mpya.
Mpya.
Hakika huwezi kumchoka. Kama tu utampa thamani yake. Ukimpa thamani yake huwezi kumuona amechoka. Huwezi kumuona amezeeka. Huwezi kumuona hakuvutii. Hata wewe dada, mwanaume wako mpe thamani yake, mheshimu, mpende, mjali. Mfanye awe sexy.
Akija umwandae, nimtengeneze.
Sio kumwandaa tu, akuone kwamba yes, nina mtu hapa.
Wife material.
Yeah. Mwanamke umerudi kutoka kazini, mwenzako kafika, unamwacha afanye mambo yake mwenyewe.
Maji yako kule. Dada peleka maji. Pelekea bafuni.
Karibisha. Sio jukumu lake dada. Na ndio maana mnaachwa.
Nimechoka.
Umechoka na nini?
Si nimetoka kazini au?
Mwanamke ni msaidizi wa,
Wa mume.
unamsaidia katika nini?
Nitamsaidia kitandani, mengine afanyiwe na dada.
Kwa nini afanywe na dada?
Dada si yupo wa kazi jamani.
Amemuoa dada au amekuoa wewe?
Amenioa mimi nimechoka.
Alipokuwa akiishi mwenyewe alikuwa anaishi na dada?
Aishi na dada.
Kwa nini?
Si alikuwa yuko peke yake, alikuwa anajua kabisa akitoka kazini anafanya.
Anaweza akafanya nini? Akitoka kazini afanya nini?
Anafanya mwenyewe.
Kila kitu anafanya. Amekuleta wewe kwake kwa ajili ya
Nimsaidie.
sasa usaidizi uliofuata pale, cha kwanza ulichokifuata pale ni mapenzi. Sex. Ndio kitu ulichokuwa unakikosa ukiwa kwenu. Hata kama ulikuwa unakipata, ulikuwa unakipata kwa nadra. Kwa sababu ulikuwa huwezi kukesha uko naye. Lazima baba yako atakuuliza, vipi, uko wapi huyo mpumbavu? Mbona hajarudi? Imekuwaje mafulani? Authorities. Ulikuwa hauna ukiwa kwenu. Lakini umetoka kwenu, umeenda kwake. Yeye ndo bosi wako pale. Muone mwenzako bosi. Hata mwanaume muone mwenzako bosi. Anafaa kunyenyekewa. Sio mafulani geuka, pa pa pa. Unalala. Mwenzako naye analala bila hata kuosha sufuria.
Yeah.
Asubuhi naamka atakuwa na hamu tena.
Ana. Kwa hiyo inabidi
Utachagua wewe aonje chakula chako kwa kidole au kwa ulimi. Uamuzi ni wako.
Kwani bado kuna hiyo tabia mtu aendi kuosha sufuria kazi kisha?
Ndio.
Kwa nini?
Si ni wa kwake, ameshamzoea. Anamiliki.
Maanake sasa mwenzake akiamka asubuhi itakuwaje? Kwa hiyo sufuria linakuwa chafu halijaoshwa inakuwaje?
Ndio hapo nimesema kwenye mazoea. Ifika tu unamuona yule kama mtu wa kawaida kwako.
Wanawake, hebu kommentini hapo, ni kweli hayo kweli? Tumeongea kiutu uzima.
Mimi siongopi, ni kitu ambacho kipo. Kwani wangapi ndoa zenu mnashusha performance?
Tumejitahidi kuongea kiutu uzima.
Performance zenu zinashuka kwa sababu gani? Kwani performance ishuke?
Sufuria haijaoshwa hiyo, ni chafu.
Utachagua wewe. Aonje chakula chako kwa kidole au kwa ulimi.
Ni bora aonje kwa ulimi mzee.
Kwani aonje kwa ulimi kama wewe umdhamini? Kama wewe unamuona mtu wa kawaida. Amefika siku moja mbadilikie. Amefika akute umebadilika.
Umevaa umejipodoa.
Sio yule anayekukuta vile siku zote mpaka mwenyewe ashangae, vipi mtu tunatoka leo?
Unaenda wapi?
Hamna, mimi nimejiandaa na kusubiri wewe.
Nipo tu nakusubiri wewe mume wangu.
Ona, aone mabadiliko aseme, kweli leo na mtu kaamua.
Shughuli inaanzia mlangoni.
Yeah.
Fwa.
Ushaelewa?
Balaa.
Wewe ulikuwa na mtu wako, mlikuwa mnafanya kila sehemu. Anakukuta unapika, anazima gesi. Pa. Pa pa.
Aisee, hiyo mimi naipendaga.
Ushaelewa? Amekukuta unaoga, umeamka unaenda kuoga, anakufuata.
Inarogaga hiyo, hauna habari yani.
Bana mimi nataka. Sasa mkishaoana tena mnajisahau.
I say inakupogo tamu sana.
Mkishaingia kwenye ndoa tena mnajisahau.
Hivi unajua inakupogo tamu kweli?
Mapenzi hawezi kudumu kwa namna hiyo.
Hivi akiwa anaendelea hivyo, kwani kuna watu wangeachana kweli?
Usingekuwa unaachana kwa sababu gani? Mtu angekuwa anachepuka kwa sababu gani? Anakuwa na mtu wa mchepuko kwa sababu gani? Anakuwa na uhuru na wewe.
Mapenzi matamu sana.
Anakuwa na uhuru
Na wewe.
mpaka zile mtu siku zake ameingia period, mtu anaona da, huyu mbona naye amalize haraka. Huyu naye mbona hivi?
Afanye haraka haraka amalize.
Anakuwa na hamu na wewe. Anatamani hata Mungu akutolee period.
Lakini tuwashauri kidogo Boni, wanawake kidogo
Kweni wasafi.
Boni leo anawaletea nzima nzima.
Kwenye usafi kwanza, yani usafi ndio kila kitu. Unajua usafi, umaridadi.
Boni leo anawaletea nzima nzima leo.
Mtu anakuwa mpya kila wakati. Mwanaume hakui mchafu.
Yeah.
Mwanaume hakui.
Unajua wanawake wanakuwa wachafu kwa sababu kuta ni nyingi, kona ni nyingi za barabara. Kona hizi zinakuwa ni nyingi.
Hasafishi.
Lakini sasa atawezaje kusafisha? Ana kucha ndefu kiasi hichi.
Urembo. Muonekano wa nje, ukiingia ndani ya ibofu. Wewe kuweza.
Toba la Boni unajua uko na mwanamke lakini
Alafu unataka mtu ndio unataka mtu aonje chakula chako kwa kutumia ulimi. Nani alikwambia? Utatumia kidole tu.
chui hivi. Boni. Na lakini
Na kidole, unajua kwa nini tunaanza na kidole? Labda nikupe hii moja. Hamjuagi. Tunaanza na kidole kwa sababu tunataka kuhakikisha mazingira ni safi.
Bwana ushezi mnatufanyaga?
Alafu mimi lazima ninuse kwanza. Kabla sijafanya chochote. Lazima nikunuse.
Nitakuzuia usinuse.
Huwezi kunizuia kwa sababu wewe tayari utakuwa umeshatulia. Hata hali upo uchi unanizuiaje nisinuse? Mimi nitajifanya na kubusu tu. Kwani kubusu nitaondoka na harufu? Sina kubusu tu. Nashuka kabisa mpaka chini, yani natoka kwenye kifua, nashuka kwenye kitovu. Kwenye kitovu lazima huyo unamwacha tu, unajiachia. Lakini kishafika. Kishafika nishakunusa mama. Kishaona hapo umetoka kuoga hivyo. Lakini umerudi nikikunusa nikiona sisikia hata ile harufu ya sabuni. Lazima nitumie kidole kuonja chakula chako. Natumia kidole, natumia kidole na nikitoka hapo mimi tena ndo basi. Ndo basi tena. Nitakuwa nakuja kwako nikiwa na hamu, nikiwa na mizuka yangu. Lakini sio kwa ile eti nakuwa na emotional. Yaani ile emotional kabisa kwamba leo naenda kumaliza. Sio kweli. Wewe kuweza kula chakula kinanuka. Wewe kuweza kuonja chakula kilichochacha kwa kutumia ulimi. Ndio nataka swali rahisi, unaweza kuonja chakula kilichochacha kwa kutumia ulimi? Si lazima kwanza kutia puani kwanza.
Hapa.
Hata ubwabwa tunashika. Kwani wewe unusagi ubwabwa?
Nanusa.
Kwani unanusa?
Nijue ni mzima au sio mzima.
Kwani usianze kuweka mdomoni kwanza? Kwa usafi, umaridadi, nakshi nakshi.
Uletee mfanya mume asitoke nje.
Mazoea huwa. Usilete mazoea. Hey! Kwani atoke nje wakati ni wa kwako?
Mwanamke unatakiwa uwe na shnash.
Kama ameshakuona wewe ni mtu wa maana, amekuweka ndani.
Muda wote upendeze, utaridadi.
Unafikiri mtu mpaka amekuona wewe ni mtu wa maana. Amekuona wewe umewazidi wote. Unashanifahamu? Amekuona wewe umewazidi wote.
Wote.
Amekuona wewe ni kila kitu. Yaani katika wanawake wewe ni namba moja. Kwa nini atoke nje? Kwa nini atoke nje?
Kwa kweli hawezi kutoka nje.
Kuna sababu.
Lakini mwanamke unakuta uko na dela la mchana, nanuka moshi, vitunguu.
Umeamka asubuhi una mtoto. Muda wote wewe na mtoto, ziwa tu naitolea hapa na nyonya mtoto. Jioni hapa. Mwanamke kwa siku unaoga mara moja.
Ah, Boni, sio kweli.
Utaki.
Kwa siku nzima.
Utaki.
Ah, mimi sikubali.
Ukubali eh? Pale unapoishi kwani ulionaje mtu anaamka na kijola mpaka jioni anacho?
Labda amefanya passport size.
Passport size. Kwani ufanye passport size?
Muda anakoga.
Muda anafanya nini? Sasa wewe unafanya kazi, si ndio? Wewe uko kazini, si ndio? Asubuhi ukiamka unafanyaje?
Naamka nafanya usafi, natandika kitanda, nikimaliza
Unaenda kuoga. Kwa unaanza kwanza mazingira. Alafu wewe
Sasa kitu cha kwanza mwanamke akiteremka kitandani lazima ahakikishe kitanda kiko vizuri kwanza.
kitanda.
Kitanda kiwepo vizuri, hakikishe kimekaa vizuri, alafu anaenda.
Na wakati umelala na mwenzako.
Sasa kwenye kulala na mwenzangu hapo mimi sijui maana sijaolewa bado.
Yaani wewe umeolewa?
Sijajua.
Umeamka, kitu cha kwanza unafanyaje?
Kitu cha kwanza taoga.
Kwa nini uoge wakati umeniambia unaanza kwanza kufanya usafi wa nyumba?
Kwa mimi ambaye nimeshazoea kuwa bachela bachela single singula.
Hatuzungumzie hasa tunazungumzia sana, tunazungumzia watu ambao wanaishi na watu wao.
Aha, watu wanaishi na watu zao lazima ukiamka ukaoge kwanza.
Wewe katika maisha yako unapoishi ushakuona mtu ameamka ameenda kuoga kwanza?
Ah.
Anafanyaje kwanza?
Kuchi kuchi.
Haya, baada hapo akitoka kuoga sasa mimi nakupa hii moja.
Anaenda kuoga. Anafanya usafi wa kutandika vitanda.
Unakaa sehemu gani?
Mbezi.
Unakaa karibu na shule?
Mm.
Unapopita kuja kazini asubuhi unapita sehemu za shule.
Mm.
Unaonaga wale wadada wanaopeleka watoto zao shule?
Mm.
Wale wamama unaonaga?
Mm.
Wanakuwa wameoga asubuhi.
Mm. Sijawahi kuconsult nao.
Je, sasa nakupa hii moja.
Mm.
Mwangalie unakuta yuko na night dress. Yuko na kijola ndani chochote hajavaa pengine.
Mama.
Eh.
Alafu
Anajiachia tu. Yeye na night dress, ziwa linafanya hivi pa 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 pa. Na kana night dress kana kakinjunga kake kana night dress. Hajavaa hata chupi. Ukimwangalia mtu unaweza kujua kama ameoga. Mazoea.
hapo hajaoga.
Mazoea.
Hapo ni ameamka, mtoto amechelewa, akavaa shule.
Anamwaisha na night dress. Na kijola.
Sasa si ya ulichokutana nacho.
Na kijola.
Eh.
Na kanga. Pa na t-shirt ya mumeo pa.
Shwa.
Apeleka mtoto shule.
Na wewe mume ni mjinga, unamruhusuje mwanamke anatoka hajavaa chupi? Hicho na hiyo kanga ikidondoka barabarani.
Hapa twende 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 taratibu.
Eh.
Twende taratibu.
Eh.
Wewe unaishi si pwani?
Ah.
Huko ni pwani.
Ah.
Unakaa Mbezi ipi kwanza?
Malambo.
Huko ni Uswahilini. Si ndio?
Mm.
Huoni haya mambo unayosema? Au unataka tu kuaminisha watu kwamba mambo haya hayapo?
Yapo hayo mambo ninayaona.
Kwa nini yanatokea?
Sasa sijajua
Ndio vitu vinavyoua mapenzi hivyo, mazoea. Mazoea ndio huwa yanaua mapenzi.
Really mtu anatoka ndani na mume yupo ndani amemwacha kitandani amelala.
Mwanamke anaamka tu watoto wake wakiwa wameshaandaliwa na dada wa kazi wanataka kupelekwa shule ndo anaamka. Wakati yeye anatakiwa amke mapema kwanza.
Kuangalia watoto.
Sio kuangalia tu watoto. Kumwangalia mtu aliye naye. Watoto si dada wa kazi yupo. Kumwangalia kwanza mtu aliyelala naye.
Yuko manjumati.
Hivi unajua mapenzi ya asubuhi
Tamu.
yale ndio hudumisha ndoa.
Wow.
Yale ndio huwa yanakufanya unakuwa mpya.
Mm. Wow.
Unazungumza na mwenzako vizuri kwa sababu jana pengine amekaraishwa alikotoka. Na wewe pengine jana katika mizunguko yako haukuwa sawa.
Yeah. Yeah, mkakutana tu.
Mkafika mkagombana, mkamkongeleshana, mkaamua kulala.
Mm. Mm.
Lakini ukishaamka mwanamke, jali mwenzako kwanza.
Mm. Tumegombana jana.
Mpe chakula.
Tumegombana.
Umeamka.
Mm.
Lakini si mmelala pamoja.
Mm.
Mpe chakula kwanza.
Wanadai bado wamegombana.
Mpe chakula.
Sasa tuko na ugomvi tutapeanaje hicho chakula?
Nakupa hii moja. Wewe kila unapokutana naye mpe chakula.
Hata akiwa na hasira.
Amerudi kutoka kazini mpe chakula.
Mm.
Amelala, amekula, amepumzika, mpe chakula tena.
Nyewe wanaume hamuaminikaji bwana.
Asubuhi tena mpe chakula, afu niambie hiyo nguvu ya kwenda nje ya ndoa anaipata wapi?
Nyie mnarizikaga nyie?
Wewe unaridhika?
Eh, si tunarizika.
Sasa kama unaridhika na mimi naridhika kwa sababu na mimi ni binadamu. Kwani mimi mnyama?
Nyie si mmeambiwa kutamani tamani tu.
Nakupa hii moja. Tamaa si anatamani?
Mm.
Anatamaa.
Mm.
Wewe akirudi kutoka kazini mpe.
Atakwambia amechoka.
Mlaumu.
Mm. Oh, bana Boni, nyie wanaume mnasumbua akili za watu.
Nakupa hii moja. Akirudi kazini mpe. Oh, unanchiti. Mpe malama, mpe shutuma, atakula. Unalala, oh mimi nimechoka, mpe tena chakula. Analalaje bila kula? Mpe tena chakula.
Eh, kuna mtu kweli anaweza kulala bila kula? Hata kidogo tu. Kula kidogo upooze njaa.
Nakwambia mpe. Mpe. Alafu unavompa mpe vizuri.
Mama Serendembweka.
Uhakikishe ameshiba. Asubuhi anataka kwenda kazini, mke wangu utanikausha damu, mpe tena chakula.
Amemtengenezea lakini juisi nzuri sasa. Sio anapewa chakula.
Mpe chakula.
Sasa mtu atapewa chakula Boni ajala hajashiba.
Mpe chakula chako atakula tu. Asipokula mlaumu.
Boni utaua.
Nakwambiaje, asipokula mpe lawama. Ah, hutaki kula kwangu, nataka ukale kwa mtu mwingine.
Unawajua utaua.
Hey, mlaumu, atakula tu. Alafu niambie huyo mtu anapata wapi nguvu ya kwenda kukuchiti?
Anajua kimbembe nyumbani nikienda
Sababu anajua hapana, nikipita kwa Mwajuma, nikirudi nyumbani lazima nile. Au unakata chakula tu cha kawaida.
nitashiba.
Chakula cha nini? Cha kawaida umemwandalia mwenzako afu afike akwambie ameshiba.
Cha kawaida.
Utamuelewa?
Mm.
So mlazimisha ale.
Yeah.
Sasa kwa nini chakula chako wewe usimpe ale? Amechoka, amechoka na nini? Wewe kwani umetoka umeacha nini?
Chakula
Umefuata kwake nini?
ya watu wazima.
Sasa kama ndio hivyo basi mpe. Hata wewe kijana una mke umeoa, ukirudi kazini kula kwanza.
Haleluya.
Haujalala unataka kulala, kula kwanza. Wanatizama tamthilia, mwache tazama tamthilia, mwambie bwana njoo tulale, muda ushafika wa kulala. Kula. Umekula, asubuhi unaamka kwenda kazini, kula tena. Oh, mume wangu nini kula? Mwambie unataka nini? Nisile kwako nikale kwa nani?
Amechoka.
Amechoka na nini?
Kila siku mtu anakuwa anachoka bwana.
Wewe bado unatoka hapo unaenda kwenye mihangaiko mingine.
Mm.
Kula chakula.
Mhm.
Chakula ni dawa.
Mhm.
Kwa mtu amekula chakula, akili tawaza kula tena muda wote. Anakula chakula na shiba, atawaza kula muda wote.
Mhm.
Lazima tu atapata, takula nyumbani. Nikirudi kwa mke wangu nitakula.
Mhm.
Nikitoka kazini nitakula. Nikiamka asubuhi nitakula, kabla sijalala nitakula tena. Huyo mtu anapata wapi nguvu ya kwenda kuchiti? Shida yenu nyinyi mmekuwa na mazoea.
Mhm.
Wewe unaona kama eti unamsaidia. Msaidii. Hata wewe kijana, acha ile tima fulani, geuka papa umelala. Unaweza ukala goli lako moja, kala chakula chako sahani moja unakula.
Mpe Tomasi Tomasi kwanza.
Si unakula sahani moja?
Eh.
Lakini hiyo sahani moja unaikula, unaila kwa muda gani? Usile kama unafukuzwa.
Eh.
Mali ni ya kwako. Chakula ni cha kwako.
Eh, unakimbizwa na nani?
Na nani?
Maji ya nini pembeni?
Tena kwa sababu tunaishi kwenye nyumba zetu za Uswahilini, hata kama unakosa chumba nani self, mwambie mama mtoto nenda kaoge kwanza.
Mm. Mhm.
Ameoga amerudi, na unaenda unaoga unarudi.
Eh.
Unaoga unarudi, unamkuta naye yupo anakusubiri na upande wa kanga.
Mm.
Wewe ukifika tena mlango wako kacha. Funga mlango wako vizuri kabisa, mlango umeufunga. Anza kula taratibu kabisa.
Mm.
Usiwe na haraka.
Kula msosi.
Taratibu kabisa.
Ushibe.
Yaani kabla hujaanza kula chakula, anza kwanza
Kuandaa.
unaanza chakula chako vizuri.
Raha chakula ukiandae vizuri.
Yaani kama andaa, yani kula chakula chako kwa kutumia vitu vyako vyote ulivyo navyo.
Mhm.
Sio lazima utumie kijiko tu. Kijiko kipo obvious, kijiko kitatumika. Lakini kabla hujatumia kijiko, anza kwanza.
Kuna visu, kuna sahani za kuosha,
Uma, kuna nini? Kuna kula udambu udambu, kuna asali, kuna nini?
kuna kuonja chumvi.
Yeah!
Eh.
Wewe sio kila ukifika kwa mwenzako tu, umetia kijiko. Nini?
Kulikoni?
Kulikoni? Mnagombana?
Hapana.
Mna haraka?
Hapana.
Mtu anaondoka?
Aondoke.
Sasa haraka nini?
Tulia.
Taratibu, taratibu, taratibu mama, taratibu kaka. Mwandae mwenzako.
Mhm.
Sio lazima ule sana sahani tano ngapi? Unaweza kula sahani moja lakini ukashiba.
Mm.
Dada, mtu anakula sahani moja, anakula sahani moja kwa nusu saa, anakula sahani moja kwa dakika 45. Kwani usishibe?
Mhm.
Kwani usishibe? Sete mazoea bana, taratibu.
Akikuta mwanaume kachepuka, ugomvi.
Ndio. Na asipotaka kula chakula chako mlazimishe ale. Si ni wako?
Eh, amekula wapi?
Anapata wapi nguvu ya kula?
Na amekuachia hela matumizi nyumbani.
Mpe chakula mwenzako muda wote.
Ale ashibe.
Uone kama huyo mtu ataenda kula kwa jirani. Hawezi. Huwezi enda kula kwa jirani kama unashiba.
Hawezi kwenda kula kwa jirani.
Ukila ukishiba huwezi kwenda kula kwa jirani. Mfano mzuri, mtoto asubuhi kaamka umempa chai. Saa 5 imefika umemkatia nanasi. Kula mwanangu nanasi.
Mhm.
Mchana umefika amekula kwa wakati. Jioni umefika umempa uji. Usiku amekula. Huyo mtoto ataenda kula kwa jirani?
Aendi.
Atakuwa na tumbo gani?
Ah, tumbo la kula kwa jirani huku na huku hawezi.
Hawezi. Sasa ndo mwanaume alivyo au ndo mwanamke alivyo. Wewe mwanamke unamgusa tu rafiki yangu.
Pacha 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 pacha.
Unajisaidia wewe tu.
Umemaliza.
Unaangalia kutoa mashetani yako tu.
Majini yote yatoke.
Eti wewe tu, we nani? Kwani kile ni kifaa?
Eti.
Sio kifaa, yule ni mtu. Taratibu taratibu.
Eh, anatakiwa aandaliwe.
Taratibu. Taratibu ni mzuri sana, fuata utaratibu.
Mhm.
Wewe mtu akitoka hata nje ya ndoa, akipata kitu something extra, hawezi kukuthamini, hawezi kukuheshimu. Kwa sababu anajua wewe utafanya mazoea. Tugeuka kama fulani pa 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 pa.
Eh, unakuta kabisa mtu anamhadisia mke, ah, aisee mke wangu mimi bwana, analea sasa hivi. Kisingizio analea.
Analea. Analea. Analea kwa muda gani?
Ni lakini Boni, mimi nataka uwape wasikilizaji kidogo uonjo. Wanaume. Wanaume sasa hivi wanatuchosha bwana. Hawatuandai vizuri.
Tuenjoy, yani hatuandaliwi tukarizika.
Mpaka mnasema mliziki. Imekuwa ni kilio sasa hivi.
Haturiziki.
Imekuwa ni msiba wa taifa huu.
Haturiziki. Mwanangu mtu anafika tu anakwambia, "Hey, wow, mzima mzima." Pindu kule. Unajua kwa nini mpaka hata mtu anakosa hata muda wa kukuangalia kama ni msafi, ile wenge alionayo. Mtu anakosa hata kukuangalia kama ni msafi au sio msafi.
Hasa hapa tuwazungumzie watu ambao wako kwenye ndoa au watu ambao wana mahusiano.
Wako kwenye ndoa ambao wana mahusiano hapo, waambie.
Wote kwa pamoja.
Waambie hapo.
Kwanza tuanze na kijana ambaye yuko kwenye mahusiano na mtoto wa mtu.
Mama, mtoto wa mtu tena? Sio kwake.
Sasa si mtoto wa mtu ile mali ya watu. Upo naye kwenye mahusiano, ina maana hauna muda wa kukutana naye mara kwa mara.
Kuba babake.
Au ndo kwanza penzi jipya.
Bitch.
Ukifika lazima tu uweke. Ukiweka una usharibu, ushaua brand.
Haya.
Sasa atakuheshimu mtu huyo atakumbuka.
Hakumbuki.
Sasa fanya ubunifu, kuwa mbunifu.
Kijana uwe mbunifu yani.
Kuwa mbunifu, kuwa mbunifu. Ubunifu ndio utakufanya udumu na wewe mtoto watu. Wewe mtoto watu pengine kwao wanapata kila kitu. Kila kitu anapata kwao. Kasoro wewe tu ndo hakupati.
Cha usumbufu.
Wewe tu ndo upatikani kwake. Kwa sababu kwako anakula, anapewa hela matumizi na babake.
Kiumbe dhaifu.
Sawa? Anapewa hela matumizi na babake, anavalishwa, anajaliwa.
Anavalishwa.
Baba anaomba pesa ni kwende sehemu, anapewa. Mama anahitaji kitu fulani, anapewa. Sasa amekupata wewe. Wewe mfanye mpya. Mfanye mpya kila wakati. Buni vitu vya kufanya. Jifunze. Sasa hivi mitandao si globalization. Mambo ya utandawazi.
Yeah.
Jifunze mbinu mpya. Jifunze ukiwa naye ufanye nini, ufanye nini. Nakushauri wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuwa na huyo mtu. Nakupa hii moja. Sasa vijana waga mnaua sana blunt. Kwa sababu mtoto ni mkali, amesimama. Ile umefika tu unataka kuparamia. Nakupa hii moja.
Kamata hiyo DJ.
Kamata hii moja ishi nayo. Kwanza ukifika ukishaona una wenge, mwambie mama mtu, kwa sababu lazima afike, lazima aoge. Anaoga sababu umechukua roji niseme. Sababu mtu ndio uhusiano limeanza, ndio unachukua umechukua roji nini?
Lazima uchukue ule.
Bado hamjafika ile hatua ya kupelekana magetoni, yani manyumbani kwamba huyu ndo mtu na mlango mbili.
Hapa ndo kwangu naishi.
Sababu sio kila mtu anampeleka nyumbani vile. Chukua hii pia kijana, sio kila mtu anampeleka nyumbani. Sababu kila mtu ukimpeleka nyumbani, kila mtu atakuwa anakuja na vitu vyake. Lakini yule mtu ambaye ndo umekutana naye labda mara ya kwanza, labda umechukua roji za Uswahilini huko Ilala wapi huko, labda 15 20 kawaida zinakuwa na choo. Yaani ni self. Una wenge, unajua unaweza kwenda kuua blandi pale. Wewe ukifika ameshakoga na wewe umeshaenda umekoga. Kule wakati ukiwa unakoga, maliza kwanza.
Hiyo ingeliishi.
Toa wenge kwanza, sio dhambi, toa wenge kwanza. Ukishatoa wenge rudi sasa. Ukirudi sasa unaanza upya. Shetani mmoja si umeshamwacha? Unaanza upya. Umefika unapotaka kuanza upya, anza naye kwa sababu yeye si tayari alikuwa ameshajiandaa kwa ajili yako. Sasa pale ndo unaanza naye taratibu. Kabla hujapata chakula, taratibu kwanza.
Mdogo mdogo. Pole pole.
Pole pole kwanza.
Bila haraka.
Fika kila sehemu ya mwili wake. Fika kila sehemu, usiogope, si ni wako.
Kila siku. Yeah.
Amekubali. Amekuja kwa ajili yako, haumbaki.
Na upo naye.
Haubaki. Yaani haumbaki, amelizia. Sasa kwa nini uwe na haraka?
Usio na papara kijana.
Mwache kwanza shetani mmoja bafuni au chooni. Mwache kwanza mmoja kule. Alafu ukisharudi ndani taratibu. Sababu tayari mmoja ushamwacha, wa pili hajagi tu haraka haraka, hapana.
Aha.
Taratibu, fika kila sehemu ya mwili wake. Onja chakula chake kwa kutumia ulimi. Si ameshaoga au umeoga naye? Onja chakula chake kwanza kwa kutumia nini? Ulimi. Hakikisha. Hakikisha.
Unapokula pako sawa?
Hakikisha.
Chakula kisafi hiki.
Hakikisha unaonja kweli chakula chake. Unaonja. Unaonja ipasavyo. Onja chakula chake vizuri.
Unaimumunya mumunya.
Onja vizuri. Wewe onja chakula chake. Onja chakula chake mpaka hakikisha miguu inatetemeka.
Sasa kuna sasa hii sio mauaji sasa.
Ndio nakwambia hakikisha miguu yake mpaka imetetemeka. Hakikisha mpaka yeye kafika. Si hataki, anasema waga mfikishe. Hakikisha amefika kwanza.
Sasa wataenda kufanya fujo.
Ndio namwambia sasa, nakwambia kijana hakikisha kwanza yeye amefika.
Sasa wasifanye fujo lakini.
Kabla hujatumia kijiko. Hakikisha umeonja chakula kwa ulimi, amefika.
Toba lelata.
Alafu niambie kesho hakukumbuki huyo. Uniambie kesho kama hata mtukana baba yake kwa sababu yako.
Mama, baba tena? Kwa ajili yake?
Je, kutana naye hiyo bwana? Tukane baba yako. Je, kutana naye? Tukane baba yako. Je, kutana naye?
I say.
Kila kitu taratibu.
Nitakufetua.
Usiwe na haraka. Haraka nini? Pupa nini? Ukiwa na pupa yule utamkosa. Ukiwa na pupa yule ataondoka hajalizika. Sasa kwani aondoke hajalizika wakati kaacha kila kitu kwao, kaja kwa ajili yako, kakufuata wewe? Wewe jipe uspecial pale. Waulize vibenteni watakwambia.
Kibenten.
Hivi unahisi kwa nini watu wazima wa baba wanakuwa na mabinti wadogo?
Nimeshazoea kufungiwa ndani.
Kwa nini? Au kwa nini wamama, watu wazima wa mama wanakuwa na vijana wadogo? Kwa nini?
Washazoea kutomasiwa.
Kwa sasa kuna sasa hivi limeibuka wimbi la vijana ambao wenyewe kazi yao ni mapenzi tu.
Kwisha.
Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume, sio kwa msichana, sio kwa mwanaume, sio kwa kijana, sio kwa binti. Yeye kazi yake mapenzi tu.
Kwisha. Muda wote lambalamba lips.
Na mama zetu sasa hivi wamekaa vibaya sana. Wamama mmekaa vibaya.
Tena. Mmewafikia.
Akina baba na nyie mmekaa vibaya, baba akina baba mmekaa vibaya. Au wengine ni rika letu. Yaani hao wengine tunafanana nao umri. Mmekaa vibaya akina baba. Akina mama na nyie mmekaa vibaya.
Mmefikiwa huko.
Akina mama mmekaa vibaya.
Kabisa.
Wewe mama kweli umri mama umechoka na baba huko au baba kafa. Umeshindwa kupata mzee mwenzako ambaye naye kafiwa na mkeo. Haya baba sawa, mama kafariki. Kakuacha utulee. Haya unakuja kuniletea mtu akunilea mimi ambaye anafanana na mimi, nitamheshimu vipi?
Kazi ni ngumu.
Akina mama kaeni vizuri, akina baba kaeni vizuri.
Ujumbe huo.
Mnajiita masponsa nyinyi akina baba kaeni vizuri. Akina mama mishangazi kaeni vizuri.
Mnaharibu watoto. Mnaharibu vijana.
Mnaua kizazi kijacho. Mnaua kizazi kijacho.
Wengine wana matatizo, mna matatizo yenu, mna magonjwa yenu, mnakuja tena mnawapa watoto. Kwa vile watoto maisha yameshaanza kutuchanganya, mnakuja tena mnatuchanganya zaidi, tunachanganyikiwa.
Acha nikwambie kijana, dada, kijana mwenzangu, na wewe binti, mapenzi sio ajira.
Binti tumefikiwa.
Mapenzi sio ajira. Chukua hii ikusaidie kwenye maisha yako. Mapenzi sio ajira. Mapenzi ni sehemu ya maisha, sio ajira. Ukifanya ajira, hakika hautadumu. Hautadumu. Wewe hujui huyo baba akachuma mali kwa njia ipi? Hujui huyo baba mpaka amefika kusimama hapa amesimama simamaje? Hujui huyo mama mali anatoa wapi?
Au huyo mama.
Hujui huyo mama mpaka mwenzake katangulia mbele za haki amebaki na wewe. Hujui amefanyaje fanyaje kusimama mpaka hapo alipo. Kwa nini kijana afanye mapenzi ajira?
Tafuteni hela.
Uhuru wa kipato.
Uhuru wa kipato.
Tafuta pesa kijana.
Tafuta hela. Hela ndo.
Ndio hayo tunarudi kwa Bwana Makala, anakuambia mtu na mtoto wa kiume una miaka 30 kijana unauza uduvi.
Mama, uduvi ni nini?
Uduvi dagaa.
Ah.
Dagaa ile kupanga panga. Au mtoto wa kiume una miaka 30 unauza karanga. Karanga unatembeza ungo.
Sasa akauze nini?
Una miaka 30 unauza sigara za kutembeza.
Sasa akauze nini?
Hapo hapo. Unahisi kwa siku unaingiza shilingi kiasi gani? Maisha yako moto haya.
Ya baridi.
Yako moto haya maisha. Uhuru wa kipato ndio ile vijana tena mnaenda kwa mishangazi. Mabinti mnaenda kwa masponsa. Japo hakuna jipya chini ya jua.
Mijibaba.
Yote unayofanya sasa hivi yalikuwepo.
Mijibaba.
Kipindiko cha Sodoma na Gomora, mambo haya yote yalikuwepo, lakini kwa nini iwe wewe?
Hakuna chipya.
Kwa nini iwe wewe? Anza kwanza wewe kukataa hiyo nafsi. Ujue matokeo ya kijana akishakuwa kibenteni baadaye inakuwaje? Anakuja kuwa shoga.
Really?
Chunguza sana mashoga yote washakuwa vibenteni. Ushamuona shoga ana sura ngumu? Hapa tuambie mtazamaji.
Mlaini, mzuri.
Ushamuona shoga ana sura ngumu?
Juzi nimemwona mwanangu mzuri.
Ushamuona shoga yuko kama mimi?
Mwenye sura kimbandidu hivyo.
Kwa nini?
I don't know, sijui, nimemwona juzi ni mzuri huyo, mimi nikajua ni mwanamke.
Kwamba uzuri umemponza au yeye alianza na mambo mengine?
Kwa hiyo anakuwa anaanza na mambo mengine.
Amini ninachokwambia, mimi sinaishi Uswahilini. Mimi sinajua maisha ya Kiswahili. Mimi mtoto wa Uswahilini. Yaani mimi kama kienyeji, mimi kienyeji Pro Max. Unaelewa? Vijana wengi kinachowapelekea kuwa mashoga.
Bibi Nteni.
Yes. Wewe mtu alishazoea anaachiwa hela ya kula. Mtoto wa kiume anaachiwa hela ya kula kweli?
Aha, kwa hiyo baadaye akili anajikuta ameachwa, akili imeganda. Anashindwa pa Ehe.
Kufa hawezi. Akiambiwa bana, njoo bana.
Unaenda mjini.
Wewe vibenteni unakunywa bia? Vibenteni? Desperado hizi, Savana. Mtoto wa kiume anakunywa Savana.
Unakunywa Desperado? Unakunywa Heineken? Eh? Mtoto wa kiume.
Anatakiwa anywe nini sasa?
Kuna bia za kiume ambazo mtu umenunua kwa hela yako unasema nataka kupata. Kwani lengo la kunywa ni nini? Si ulewe? Sasa unakunywa Desperado mtoto wa kiume unalamba lips. No. Desperado unakunywa Savana mtoto wa kiume unaagiziwa tu mpe baketi yule. Unapewa baketi ya kwanza unakunywa, mpe baketi ya pili. Yule mama akiondoka si ndio hivyo sasa tutafuta mwanaume na wewe sasa akuhudumie. Si ushazoea kuhudumiwa? Unatoboa haya maisha, huwezi kutoboa. Tafuta hela. Pesa ni kila kitu.
Tafuta hela.
Pesa. Kijana, usitegemee kuishi kwa sababu ya lips. Usitegemee kuishi kwa sababu ya uzuri wako. Huo uzuri ni Mungu kakupa.
Na mwanamke je?
Na mwanamke, twende taratibu.
Ambaye ni mzuri, wapi
Na mwanamke, yule mwanamke na wewe na mwanamke hivyo hivyo tu. Hivyo unaishi wewe baba hana watoto.
anaye?
Sasa wewe uko kama nani?
Mchepuko.
Unampa raha eh? Na hiyo raha una uhakika utadumu nayo.
Hapana.
Mnakuja kutusumbua sisi wahangaikaji.
Baadaye.
Ndo hayo sasa, baadaye unakuwa unagongwa na kila mtu. Baadaye chakula chako kinaliwa na kila mtu ili uishi. Kwa sababu ushazoea. Uko na mtu watu akigusa moja, yani anatembelea gia namba moja akienda mbali sana mbili. Gia namba moja akienda mbali sana mbili. Sasa mtu mzima. Kesha tuzaa sisi baba yetu. Haya mama mdogo, baba si anaenda moja, akienda sana mpaka gia namba mbili karudi. Lakini
Mipunga ipo.
kibunda iko.
Mipunga hiyo maana.
Anakutembezea kibunda ya kutosha. Ushanielewa?
Ngazi ya kwanza ya pili unapewa kama
Haya baba anakufa. Si umri umeenda.
kwisha.
Alishastaafu babangu.
Kwisha.
Anakufa. Hema mdogo.
Mtume.
Utakuwa mama, utakuwa demu wangu.
Mama we. Demu wako tena?
Sasa kumbe itakuwaje?
Nitakuwa mama mdogo.
Mama mdogo. Haya, utaweza kustahimili kwa mamangu?
Ndiyo, nitastahimili tu baba.
Huwezi kwa sababu tayari nina mama.
Mama.
Mimi sina mamangu.
Sasa si hayupo?
Hayupo, yuko wapi?
Mimi nilikuwa kama mtu wa pili wa babako.
Ulikuwa mtu wa pili unaishi na baba? Wewe ushaona watoto wadogo hao wanaishi na baba zetu? Yenyewe wasichana mnaishi na baba zetu au baba zetu ndio wamewapangia? Baba atakuja atakupa maisha, lakini baadaye utakuja kutusumbua sisi ukitaka kuishi kwenye ile standard uliopo.
Baba.
Shida ni kuwa brand wa dada, ukishakuta unataka kuwa brand pale, yani brand yako inashuka. Ndio pale unalazimika kuwa bamedi, unalazimika kuwa shangingi mdogo mdogo, yani unajipeleka peleka ili mradi tu uishi. Una chakula chako kinaliwa na kila mtu, unapewa hela ndogo ndogo. Sasa si ulishakuwa unapewa na baba hela nyingi. Baba ndo kafa. Sisi tunaanza tunakupa hela ndogo ndogo. Baadaye kuna shilingi 10 hapo. Unaifuata. Ah, ongeza ongeza. Bana mimi sina bana, kama vipotezea. Basi nakuja tayari gesi ishaisha. Tayari sasa mtoto wako.
Hivi kweli mwanamke anakaa mpaka gesi asaidiwe?
Hivi unanielewa ninachokwambia? Kodi mtoto wa kike mwaguzi huna kazi, unakaa chumba 70,000 self kimoja.
Mama.
Pesa unapata wapi ya kulipa kodi?
Hapo lazima kazi itendeke.
Kwani wewe huoni huko malamba mawili unakokaa huko Mbezi huoni?
Ndugu yangu mimi kichwa changu cha moto, mimi nikifikaga ndani na weukaga na watafuta hela tu.
Sasa ndo nakupa hii moja. Wewe fanya tu uchunguzi wako binafsi. Fanya utalii wa ndani. Angalia wadada wengi wa mjini. Kila simu ikitoka nataka wewe na yeye. Wigi imekuja jipya nataka vae yeye.
Hapo kwenye wigi ndo ananichosha. Wengine basi wanavaa wanakuwa kama majini.
Haya, nguo imetoka mpya nataka vae. Yaani ana nguo, ana zile tunasema matoleo la kwanza mpaka la mwisho. Anazo. Anataka aishi kwenye standard fulani, yani slay queen. Baba anagusa moja mbili, baba anakufa, baba adumu. Inakuwaje hapo kama sio kututesa sisi? Mnakuja kuwa mabamedi baadaye mnakuja mambo kibao mnaliwa bure sana. Yaani bure kwa sababu mtu anakula na kupa 10,000. Ina maana mmefanya biashara.
Bure sasa hapo.
Business.
Thamani imeshaendelea kushuka. Kwa hiyo yule baadaye anayekuja kuoa anakutana tena pameshachuja, pameshachoka.
Yaani nani anakuoa? Nani anakuoa? Wewe si uko pwani? Mtoto wa pwani msichana akishakuwa na chumba chake, ana furniture za ndani, basi anahisi kwamba mwanaume hana thamani kwake. Kwa hiyo anataka mtu yule ambaye anaweza kumfanya apige hatua. Sasa mtu anayefanya apige hatua sio mimi tena, sio level yangu mimi tena.
Ya mamiji baba.
Sasa baba atakufanyaje? Atakuacha baba. Atakutumia, atakupa kile unachotaka.
Unazidi kwenda, miaka inaenda, miezi inaenda.
Nakupa hii moja. Vijana tunauawa sana kutokana na wanawake tunawapenda.
Umesema?
Wanaume tunauawa sisi vijana kutokana na wanawake tunawapenda. Wanatuumiza. Marioo kaimba Salio. Ukishasikiza nyimbo ya Salio ya Marioo hii, Hii ni maisha halisia. Maisha halisia tunaoishi vijana. Lakini utafanyaje? Ndio mnyonge, una uhuru wa kipato. Pale pale mwanzo tulipoanza kwenye uhuru wa nini?
Wa kipato.
Una uhuru wa kipato lazima uteseke. Lazima lazima uanze.
Kwa kweli studio leo mambo ni mazuri kabisa, niko na Boni, mambo yalikuwa by fire by force. Lakini ninawasalimia wote mashabiki zangu, niseme asante kwa kuendelea kunifuatilia mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Leo mimi nimefurahi sana. Ila mashabiki bwana walikuwa wana comment, Boni, umeambiwa mpe chakula ale, uelewi ukiamka asubuhi mpe chakula. Wameipenda hicho kipande.
Asipokula mlaumu.
Kwa nini auli?
Kwa nini uli? Unaenda kula wapi? Unaondoka hapo utarudi jioni unaenda kula wapi?
Eti.
Kula.
Kula ushibe. Mpendwa msikilizaji, leo nilikuwa na Boni kutokea wapi Boni?
Ilala Buguruni.
Ilala Buguruni. Leo sehemu ya Ilala Buguruni imewakilishwa na Boni kutokea katika ofisi za BLC Entertainment Media. Ameweza kuwakilisha kufika hapa studio katika Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Lakini siku ya leo Boni, nikusifie, umependeza.
Asante.
Mashallah. Lazima upate
Kuna mtoto mmoja wa Kizaramo ndo kaniandalia hii.
Aya. Anaitwa nani?
Itakuwa ni vizuri nikimtaja.
Pengine ana ofisi. Anaweza akaenda kasapotiwa.
Sio vizuri, acha nimwache.
Yaani
sio kivile. Nikipata mtu wa serious.
Utapita naye?
Na jambo.
Okay.
Sio unanielewa?
Jimbo halina mgombea.
Nisiwe mnafiki.
Jimbo halina mgombea. Lakini siku ya leo nimefurahi sana kuonana na Boni kututembelea katika kampuni za BLC Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Kipindi kilikuwa kizuri kabisa na nimefurahi. Limemsumbua leo jamani. Boni, mimi nataka uje jamani. Kwa kweli alikuja kwa upendo na amefanya kwa upendo.
Nitakuja tena.
Ni rafiki yangu, tumefahamiana katika mitandao ya TikTok na pia nimempenda kwa sababu ana heshima na ameheshimu. Na pia Boni, mimi nitambue kukushukuru pamoja na kampuni yote ya BLC na timu yake kukuambia asante kwa utiifu. Tumekusumbua, tumepoteza muda, lakini ukaweza kufika kwa wakati. Japo madamu alichelewa, alikuwa saluni awe kama mwindi leo. Leo nilipanga Masai niwe jamani. Yaani mpaka nimejisikia.
Ujue nakutizamaga tu kwenye mitandao lakini mashallah.
Asante sana bwana.
Kwani umeolewa?
Bado.
Una mpango wa kuolewa hivi karibuni?
Boni tuache hayo.
Au sio kivile?
Sio kivile.
Basi kama sio kivile basi jiunge nami.
Sio kivile. Boni bwana maneno yake. Ila leo msikilizaji wa leo tumefurahi sana. Mungu akubariki. Tulianza kipindi saa 3:54 na tunaelekea kufikia tamati ya kipindi chetu, na nimefurahi sana kutembelewa leo na mgeni wangu Boni, na siku nyingine atakuja endelee kukupa madini. Comment hapo kama umemkubali Boni, tumwandalie nafasi nyingine aweze kuja kurudi, lakini amesema jimbo halina mgombea, lakini akimpata ambaye yuko serious basi anapita naye. Lakini siku ya leo amevalishwa na mtoto mmoja wa Kizaramo, Wazaramo. Niwape tu saluti. Niwaambie karibuni kabisa wasikilizaji wangu, asanteni sana kwa kuendelea kunifuatilia katika kipindi chetu kizuri Diary ya Mapenzi pamoja na Masai, ikirukia kutokea hapa Sinza Palestina. Na Mungu akubariki wewe ambao ulizidi kunifuatilia. Tunazidi kujifunza vitu vingi sana na nitazidi kukuletea watu wengi sana wa kukufundisha chochote, lakini na kuahidi Boni atarudi tena, atakuja kutuendelezea episodi hiyo nyingine. Kwa nini mapenzi yanakuaje? Umeambiwa Boni, umesemaje ile kauli yako naisahau? Nini uhuru wa nini?
Uhuru wa kipato.
Uhuru wa kipato. Atakuja kuendeleza hicho kipindi cha uhuru wa kipato na kitakuwa kipindi kizuri kabisa. Karibu BLC Entertainment Media, na hii ni Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Hapo studio leo tuliweza kuwa na mgeni wetu rasmi, alikuwa anaitwa Boni, anatokea huko
Buguruni Ilala.
Buguruni Ilala. Watu Ilala na Buguruni, Mungu awabariki, mna kijana kweli mchechekrekaji, ila bonge la PhD ametulia ndani ya kango fulani hivyo. Shati nimeielewa, ila nitazima nikapiga naye picha ama yeye ndo inabidi achukue shati ya BLC akapiga naye picha nitumie.
Blcent Media. Nikwambie msikilizaji wangu, nyuma ya kamera niko naye 47, lakini siku ya leo siti ya Lydia ilikaliwa na Boni. Kesho Lydia nitakuwepo naye. Kapelekeshi, no Lydia Kapelekeshi nitakuwepo naye. Anaitwa Kapelekeshi Mwana Kamsumwiro. Nitakuwepo naye siku ya kesho. Leo nafasi yake ilikuwa ni ya Boni bwana, akampisha Boni kidogo atupe madini na Boni ameweza kutupa madini, lakini kupitia kampuni ya Blc Entertainment Media tunasema shukrani za dhati sana kwa Boni na familia ya Boni kwa kuweza kutuachilia kipindi kizuri siku ya leo, na ametuandalia vizuri. Na ulikopo nami mtangazaji wako Masai Oje_Dar es Salaam au Masai Diary ya Mapenzi na Masai, au anza Diary ya Mapenzi na Masai. Ila usisahau shabiki kwenda kutufollow. Hii kipindi chote utakipata YouTube, kinaruka YouTube, kitarushwa YouTube siku ya kesho, kitakuwa kimekamilika. Lakini tuombeni razi, kuna swala la mtandao linatusumbua, kwa hiyo vipindi vya nyuma bado havijaruka kutokana na swala la mtandao, inakuwa ina upload muda mrefu, internet iko chini, lakini tutawatembelea mitandao ya Airtel tujue kwa nini internet inatusumbua kwa sisi hapa tukiwa Sinza, internet yetu inakuwa chini sana, kwa hiyo tunashindwa kuupload video ziendelee kuruka. Lakini hii video ambayo wewe ni shabiki wa Boni, mfuatilie YouTube kwenye channel ya Blcent Media utampata pale, au ukiingia kwenye akaunti yangu ya TikTok pale utakuta link itakupeleka moja kwa moja YouTube pale, utaenda kukutana na hichi kipindi kizima, labda umeingia mwisho wa kipindi, utaenda kukutana nacho kipindi kizima kabisa, Boni alizungumzia nini, uhuru wa kipato, maana uhuru wa kipato ni nini, utaikuta kwa Boni. Lakini episodi ya pili tutamkaribisha tena pale atapokuwa na muda, ataweza kututembelea hapa studio. Nakwambia karibu Blc Entertainment Media, na hii ni Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Nilikuwa na mwenzangu hapa studio
Boni kutoka Buguruni.
Asante sana Boni kwa kushiriki pamoja nasi, waage watangazaji, wasikilizaji.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi ya kuja kuzungumza na ninyi Watanzania wenzangu.
Yes.
Tuzingatie jamani uhuru wa kipato.
Uhuru wa kipato bado umesimama nayo.
Hilo tu ndio huwa linafanya ufanye kila kitu kiende sawa.
Eti?
Kwa sababu hata kumtumikia Mungu huwezi kumtumikia Mungu kama huna uhuru wa kipato.
Uhuru wa kipato. Kweli? Ah, okay.
Unaweza kufanya utumishi wa Mungu bila kuwa na kipato?
Hapana.
Kwa hiyo uhuru wa nini?
Wa kipato.
Asante.
Kwa heri. Kwa heri msikilizaji wetu, tunakutakia uwe na usiku mwema na wakati mwema na vipindi vingine vinavyoendelea hapa Blc Entertainment Media.